Alright. Ay, ay. Barabara kabisa. Na barabara basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, hakika ni disini moja iliyo maridadi tena kabambe zaidi. Ni baada ya kuitishwa filamu za Kihindi, na kabla sasa sijakuja kukuandalia picha la Kihindi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, nataka nichukue hii nafasi kuwashukuru mashabiki wangu wote pahali popote mlipo. Kisha na maana kama sio nyinyi, hatungekuwa tumefika pale tumefika. Juu ukiangalia channel yetu vizuri, ni wakati tunagonga 100,000 subscribers. Na kwa hivyo hilo ni jambo moja la kuhakikisha kwamba na kiti na washukuru mashabiki wangu wote pahali popote mlipo. Asanti, asanti tena zaidi. Na hebu tukuje kulianza para pa basi, bila shaka ni picha letu kwa disini moja maridadi tena kabambe zaidi. Ni picha nambaro hapa basi limeandaliwa likawiza ni kuandika. Wengi wamekuwa wakiniambia, "Hey DJ, tupatie movie ya Mahesh." Na sasa this time round, due to public demand, finally nakuja kukuandalia picha ambayo ni hatari zaidi. Usiondoke mbali na mitambo yako ya YouTube, manake hapa hapa tu ndipo unaweza ukapata filamu za DJ Christ. Ni wakati sasa tumeingia live, ha? Ni wakati tumeweza ni kuja para pa basi, bila shaka niweze ni kukuandalia picha pahali popote ulipo. Cash stand by. Cash. Wacha niwaandalie filamu, kwani ni kesho. Na nawashukuru sana tena zaidi mafans wangu, manake unaona ni wakati ndo nagonga 100,000 subscribers. Ala, hebu tukuje kulianza picha letu star kama ishisha. Tukuje kupata hapa basi kijana wetu Mahesh aliweza ni kuitwa para pa basi bila shaka na babake, na sababu ya kuitwa na babake ni kisha na baba, na maana babake ni tajiri sana, lakini kijana huanga hashughuliki na utajiri wa babake. Sasa mzee alikuja akamwambia, "Babare, mtoto wangu, unajua nakupenda sana tena zaidi, unajua wewe ni mtoto wangu, lakini hii mambo ya kutangamana na maskini, hiyo ndio kitu na ambayo sasa mimi sitaki.
तुम्हारा What a pity.
Sipendi venye na sasa unakuja kutangamana na maskini."
सोचा friends.
Lakini kijana alimwambia, "Daddy, mimi pale pa basi kutangamana na maskini, nataka ujue hakuna mtu na kimutu na kamutu. Kisha na maana mimi kuweza kutangamana para pa basi na hawa watu ambao unaita maskini, hawa ndio watu na ambao sasa para pa basi nikiwa karibu na wao nasikia roho yangu imefurahia.
नहीं।
Hawa ndio watu na ambao sasa nikiwa karibu na wao nasikia moyo wangu para pa basi una furaha, nasikia para pa basi moyo wangu na uko chonjo kibisha.
दूर दूर ही घर
Unaona?
लीजिए।
Kwa hivyo hakuna venye na sasa utaniambia ati niachane pale pa basi na watu ati kwa sababu wao wanapata kipato cha chini. Hakuna venye nitaachana na watu ati kisha na maana wao wanapata kipato cha chini. Lakini mzee akamwambia, "Wewe hunielewi, niko na kampuni kubwa sana tena zaidi, mbona usije pale kisha na maana tuweze ni kuhakikisha unakuja kumanage moja kati ya kampani zangu, juu mimi nazeeka, mimi nazeeka na hii mali yote sina mtoto mwingine, wewe ndiye tu mtoto wangu wa kipekee, sina mtoto mwingine.
cross नहीं कर
Unataka pale kuniaibisha kwa nini?
मुझे क्या पता।
Kazi yako ni kwenda kuzurura mtaani, kazi yako ni kwenda kufanya mambo na ambayo sasa pale pa basi haieleweki." Na wacha nikufahamishe mtazamaji, huyu mzee ni multi-zillionaire, yani ni mtu ambaye sasa ni tajiri zaidi, kuota ya kuota ya kuota ya kuota ya kuota ya utajiri wake ni pesa na ambayo sasa inaweza ikafanya budget ya Kenya kitu kama miaka 20, na ni kuota ya utajiri wake.
लीजिएगा।
Sasa anakanywa kuongea na maskini, akamuita pale pa basi jamaa ambaye anakatakata maua akuja, kisha na maana aweze ni kukura story. Yani kijana hataki story mingi, hataki mambo ya babake.
Ravi.
Mzee wakati alikuja kucheza golf aliweza kufahamishwa, "Vavari, nimekuzoea ukiwa mtu na ambaye sasa pale pa basi mambo yako inaenda vizuri. Ni nini na ambacho ni kibaya? Nini kibaya mpaka sasa unashindwa kucheza golf?"
लगता था वो
Lakini aliweza kumfahamisha huyu mzee kwa mwanaketi, "Ni mtoto wangu.
No.
Mtoto wangu amenisumbua sana tena zaidi. Mtoto wangu amenisumbua sana tena zaidi.
उसे
Kiasi cha kwamba sasa sijui nitafanya nini. Akaambiwa sasa fanya aje? Nitaweza ni kuleta binti yangu kwa ule mkutano. Wakapanga waweze ni kuwa na mkutano, kisha mudhi aweze kumfahamisha kijana wake kuja kwa ule mkutano ili watumie ile chance kuunganisha bintiye huyu mudhee pamoja na kijana wetu ili kara kamanze kamkatie jamaa.
लड़की।
Juu mudhee anasema kwamba naketi hajawahi ona jamaa hata akichekesha kademu, yani hajawahi msikia pale hata na skando ya kuwa ati alikuwa na kasichana na kadhalika. Kwa hivyo lile jambo linamtia wasiwasi.
कैसे?
Alright. Lile jambo linamtia wasiwasi sana tena zaidi.
खूबसूरत
Ukilipenda pale pa basi bila shaka ni mdhee anashindwa, kwani mtoto wake ni mtoto aina gani?
Harsha, कल हमने नए ऑफिस के कोलैबोरेशन की meeting
Asha aliweza na kufahamisha kwamba nakiti kesho kuna mkutano wa maana zaidi na ningetaka uweze ni kuandamana na mimi pale pa basi bila shaka kwenye ofisi harakisha na maana at least
ज्यादा।
आप भी ना।
uweze ni kuona vijana sasa babako huanga na kuja kuweza ni kufanya kazi, unaona, ili aweze ni kuona vijana sasa babake huanga anafanya kazi. Lakini kumbuka hii ni plan, hii ni plan ambayo sasa wako nayo ya kuweza ni kuhakikisha kwamba nakiti kijana anakuja kufanya nini? Kijana anakuja kupatana na Kara Kamanzi ili waweze ni kuja kupendana, na kwa hivyo kijana anaweza ni kukuingilia shasha. Unasikia babake ni multimillionaire, unasikia kwamba nakuiti babake ni tajiri zaidi. Kijana wetu Mahesh, jina lake la sinema ni Asha. Alright. Hili ni moja kati ya kampani za babake. Hili ni moja kati ya kampani za babake Shasha. Wewe. Hili ni moja kati ya kampani za babake ambapo sasa anaweza ni kukuingilia design kama hii. Asante sana Tina Maridadi zaidi. Sasa anaweza ni kukuingilia. Na hapa kuna kabeshte ambako sasa kanatakaga kusifiwa. Nĩmũrakĩona nĩ njũĩ ina mwana wa ndonga. Kamwagĩthaka we.
हो जाइए।
Mimi najuana na mtoto wa mdozi. Wewe nikiongeraga unyende na kuambiaga ukue pale demu yangu anakuja kukatia mademu wengine. Lakini ikiwa ametulia roho hizi, asikia mzee fulani akikuja kuiza ni kubonga.
Higher studies के लिए
Huku akisema kwamba naketi wako na harusi lakini hawana pesa.
yes.
Mtazamaji, hakuna kitu mbaya kama umaskini.
ठीक
Sasa hawa wako na harusi, huyu mzee sasa kuna harusi na alikuwa anakuja kujitetea huku akishindwa.
लड़के
Sasa atafanya nini? Juu harusi lazima ifanyike. Kumbuka upande wa India bibi ndiye huanga analipa mahari. Sijui kwa nini Kenya inakuaga sisi ndio tunalipa mahari na ni wewe unabeba mtu. Aisuru.
वो भी technicalities
Sasa yule mama, yani yule mzee, binti yake hana mali ya kuweza ni kupeleka kwa kina bwanake.
that
Haya, jamani, yeye alikuja kwa mkutano. Nunisikie kwa mwanakiti ni mkutano pale pa basi wa kimataifa. Ni mkutano mkubwa zaidi.
is
Huku sasa mzee anamwangalia kijana na natu, ako kwa simu anacheza game, yani hashughuliki na mambo ya babake.
date. Shall we?
Alikuja kuulizwa Bavarai, are you bored?
Harsha, are you bored?
Uko chonjo kweli? Akamwambia ndio niko chonjo. Lakini akafahamisha kwamba naketi sasa ningetaka para pa basi mchomoke na kamanzi ambako sasa kalikwanga kakawazenzi jina lake yule manzi ni Sirisha. Akaambia sasa nataka mchomoke na Sirisha muende pale pa basi angalau muweze ni kukunywa kahawa goma.
Sure.
Yani kahawa. Waende wakakunywa kahawa shasha. Ikasemekana kwamba naketi sasa waweze ni kuchomoka na kara kamanzi kwa jina kipenda Sirisha. Waende wakakunywa kahawa razuiji. Haya, walikuja kukunywa kahawa na manzi alishafahamishwa mishoni yake ni kumkatia jamaa wetu. Sasa alianza kumuuliza, hakaiye kuuliza sasa wewe unakuaga na kioyoyo? Ha? Unakuaga sasa na mokojoro? Na kwa nini hauna girlfriend? Sasa jamaa akashindwa. Unakuja kuniuliza mambo ina gani?
एक
Jamaa alikuja kuuliza ni kushindwa. Unakuja kujiuliza na mambo namna gani? Akamwambia sasa unajua kwetu hata tunakuaga mpaka na mtu mzuri sana anaitaka Washioneki. Akamwambia Washioneki ni ndimoi, lakini sasa hii mambo na ambayo sasa unakuja kuniambia oh, sijui hata zilienda zikawa. Mimi mambo ya mapenzi sitaki. Kulingana na ule Donald, hii kahawa hata imeanza kuonja mwarobaini.
दुनिया
Kama ni mwanaume unatafuta, sio mimi. Mimi nitajitafutia mwanamke. Mimi sihitaji kutafutwa. Mwenye namba inataka nitamtafuta. Sasa aliachana na Kare Kamanzi. Tuchomoke arazi tukuja kupata ile familia. Familia namba sasa ukasikia kwa mwanaketi. Walikuwa wanakuja kuiza ni kuchanga changa pesa ili binti yao akuje kuiza ni kuolewa. Alright. Na ili binti yao aweze ni kuolewa, lazima aweze ni kutoa mahari.
Hapa ni upande wa India shasha. Alright. Hapa ni upande wa India.
बहुत कुछ अच्छा।
Asante sana Tina maridadi zaidi.
मैं खुशी हो।
Ponzi Tina Ponzi kabisa. Ala.
आपको तकलीफ देना मुझे अच्छा नहीं, लेकिन अगर वो
Wandada. Ikawa sasa para pa basi bila shaka na ndivyo hivyo.
मैं भी
Walikuja kuweza para pa basi bila shaka ni kuweza ni kubonga shasha. Punde si punde kijana wetu aliweza ni kukuingilia.
अरे आज
Ina maana wakati huo huo kijana wetu aliweza ni kukuingilia.
देखने लगे
Jamaa aliweza ni kukuingilia. Washalala.
Khan
Hao wengine wakaweza kufahamishwa huyu ni mtoto para pa basi wa moto zilionea. Lakini jamaa amekuja kuwasaidia. Juu aliweza ni kusikia kwamba na kitu anahangaika na wanafanya kazi kwa kampani la babake. Unaona?
बनना चाहता हूँ।
Na kwa hivyo alikuja akamfahamisha mzee, haufai kustuka.
सालों
Manake babangu amenituma ili kisha na maana nihakikishe kwamba na kiti harusi ya binti yako, kila kitu ambacho mtaiza ni kuhitaji babangu atalipa.
की शादी कुछ
Lakini si ati ni babake amemtuma.
आपको नहीं
Sio babake ambaye ameweza ni kumtuma. Kijana ameweza ni kujileta razinzi, lakini aliweza ni kuwafahamisha kila kitu na ambacho mtaweza ni kuhitaji, chochote na ambacho mtaweza ni kuhitaji, babangu amesema ataweza ni kulipa. Kwa hivyo hiyo harusi lazima ikuje kuweza ni kufanyika. Mzee alikuja kumshukuru akimwambia, kai, asante sana, asante sana, asante.
का check ये भूलूंगा।
Lakini kijana akamwambia, hiyo ni kitu kidogo, usijali, lazima binti yako akuje kuweza ni kuolewa, na kwa hivyo usikuwe para pa basi bila shaka na wasiwasi. Kijana anamtengenezea tu babake jina.
You should out.
Unaona? Kijana anamtengenezea tu babake jina, licha kwamba nakati babake anashindagwa, kwani kijana akili zake zinakuanga wapi? Alright. Akikuja nyumbani aongeleshangi mtu, yeye anakuja kama amepita. Tukuja kaulizwa Vavarai, ni siku gani utakuja ukae chini tukule? Akamwambia hapana baba, mimi nishakula. Nimeenda hapo mtaani nikapata pahali watoto wa children's home walikuwa wanapewa chakula nikakula.
आप
Sasa akakuja kuulizwa Vavarai, niki urari hata muhoi?
शादी
Unakuja kukula aje kama wewe ni mtu oba oba? Lakini akamwambia Vavarai, huyu kijana wako ni kama kichwa yake ni mbaya, lakini usijali.
उनके घर भी
Huyu kijana wako ni kama kichwa yake ni mbaya, lakini usikuwe na wasiwasi.
ये क्या इतने
Vavarai, usijaribu kuniongelesha namna hiyo.
से वो हम
Lakini babake sasa alikosa hata appetite. Oi. Juu anashindwa sasa, huu ni mtoto wangu ndio, lakini kwa nini anakaa maisha kama haya? Unaona? Mzee anashindwa sana tena zaidi. Kwa nini mtoto wake aweze ni kukaa maisha kama haya?
जानते वो मुसीबत में है और मुझसे ज्यादा
Washalala. Alright. Haya, mzee anakuanga tu amekasirika kila wakati kwa sababu yake para pa basi jamaa wetu. Olele yayi. Washalala. Asante sana Tina pa basi bila shaka ponzi Tina ponzi kabisa.
करोड़ों रुपए दे देगा।
Alright. Haya, alikuja sasa bila shaka para pa basi ni kuweza kuulizwa Vavarai, kwa nini sasa na wewe umeanza kusema utakula? Ah, hii chakula sasa nasikia ni kama ina taste mwarobaini. Mzee amekasirika. Oi.
मुझे नहीं
Sasa mamake ndiye namba sasa alikuja kuweza kufahamisha Vavarai usikuwe na wasiwasi. Mamake ndiye namba huanga anamuelewa kijana wetu.
तुम को पसंद
Kwa hivyo alikuja kuweza ni kubonga bonga na hii arzinzi.
तो सबसे पहले आपको बताऊं।
Huko anamfahamisha Vavarai, usikuwe pale pa basi na wasiwasi. Kila kitu kitakuwa kiko shwari.
तेरे नाम वानी है।
Kila kitu kitakuwa sasa na kiko chonjo. Kila kitu kitakuwa para pa basi bila shaka kiko shwari zaidi. Tuchomoke upande wa matajiri, tuchomoke sasa Rwinzo, tukuingilie sasa upande wa Ihara. Walele yayi. Hapa ni upande wa Ihara, hapa basi kule upande wa Karati na ya huko kwa kina Muthendegenyi. Ui. Sasa kumbe kwa hiki kijiji ni pahali na ambapo sasa kuna watoto fulani na ambao sasa waliweza ni kubomolewa, jumba likaanguka, jumba likaweza ni kubomoka wakati wale watoto walikuwa ngukuru upande wa dhini dhini. Na cha kustaajabisha ni kwamba na kweti kwa hiki kijiji hakuna mtu hata ako na gari. Ile kitu namba sasa ingepeleka wale watoto hospitali, manzina kwamba ilikuwa ni tinga tinga, walichukuliwa faster faster, walichukuliwa faster faster na arwa na arwa shasha. Wale watoto waliweza ni kuchukuliwa faster faster, waweze ni kupelekwa pale hospitalini. Oyai. Washalala. Wakati walifikishwa hospitali, hapo ndipo waliweza ni kukuingilia jangili fulani na ambaye sasa ni hatari zaidi. Jangili kwa jina ukipenda Guruta Shetra. Kuruta Shetra aliweza para pa basi bila shaka ni kukuingilia. Na unaona lile hospitali si ati hata liko na madawa. Hakuna hata madawa.
Sasa wale watoto labda wafanyiwe first aid juu hata madawa hakuna. Lakini jingine likuja kuuliza ni nani na ambaye sasa akapeleka wale watoto hospitali kabla hajaweza ni kuulizwa. Yaani huyu jangili anakuanga amewakalia kisha kwamba ati wale watoto hawakufaa kupelekwa hospitali kabla jangili hajakuja kuweza ni kuulizwa. Lakini alikuja kuulizwa pale pa basi na jamaa kama huyu akakuja kuulizwa, Vavarai, kwani kichwa yako inakaa namna gani? Yaani hawa ni watoto. Lakini sasa hawa majamaa walikuwa wametoka Kanairo, hawajazoea kukaa hapo upande wa Ihara. Akaweza kufahamishwa Vavarai, usijaji huyu kijana.
School
Huyu kijana ametoka tauni, ajui venye na sasa tunaishi hara zoinzi.
लिख।
Lakini kijana kusikia venye na sasa mzee anakuja kuweza ni kusema yule sasa shifo mwenyewe ndio huyu, babake Muthee Ndegenye ndio huyu.
के गाँव
Oi. Sasa wakati na ambapo sasa aliweza ni kuja kumtetea kijana, kijana alisema kuna akawekela kofi, kijana akawekela kofi stara kama hiyo, lakini gaidi akaambiwa wewe nenda, nitaongelesha kijana. Akaambiwa unajua ni nani na sasa unacheza naye? Ke kamia bomu. Kwani anaweza kakunia bomu? Watu wanakuja kuhangaika, mtu anakuja hapa ako na pesa mingi lakini hawezi akasaidia. Akaambiwa Vavarai, hawa ndio kusema hapa mtaani. Lakini amini usiamini, wale mabeshte walifanyaga branda juu sasa waliweza ni kuendewa shasha, walikujiwa cheki, waliweza ni kuendewa na kikosi cha kimagaidi. Oi. Kisha wakakuja kuona kawo cheki, wakakuja kuona kawo waleleyaji cheki manino jutu ya kujibizana na huyu jangiri. Kisha jangiri akakuja akamuuliza Vavarai, mimi ndiye namba sasa ulikuwa unakuja kuongelesha namna hiyo?
एक लड़की
Lakini kijana akaweza ni kumfahamisha, mimi sitaki kujua, kwani unaweza ukadu. Imagine amekamata stara kama hii na anaona kwamba na kiti hiki ni kikosi cha kimagaidi, lakini haogopi. Anakuja kumuuliza kwani ni nini ambacho sasa unaweza ukafanya? Ukikatia nini unaweza ukafanya? Jingine kama kwamba na kiti hii kijiji mpaka mtu akinyamba lazima aniulize swali. Ke komea bomu, kama ni bomu na kunia kasiukunia nione. Ati nini? Jamaa aliwekelewa maskini wa Mungu. Kisha jangili akasema kwamba na kweti waweze ni kumalizwa. Makosa.
पर लेटा।
Jangili akaweza ni kuagiza kwamba na kweti wakuje kuweza ni kutambarizwa. Oh yeyai. Tena kwa kila kijiji ikawa sasa tena ni huzuni. Ikawa sasa tena ni huzuni. Oh yeyai. Kila kijiji kimekumbwa na matatizo, shida na tabu.
उठाने की हिम्मत तो भैया को किसे मार
Oi, oi, oi yeyai. Sasa tena wamempoteza mtu mwingine. Sasa kutokana na lile jambo, watu wengi sana tena zaidi kwa kila kijiji wamekuwa wakija kuiza para pa basi bila shaka ni kuepa.
कुछ ना कुछ पढ़ाऊं।
Watu wengi sana tena zaidi kwa kila kijiji wamekuwa kila wakati wanakuja kuiza ni kuepa juu wanashindwa. Wataendelea kukaa namna gani ya zuizi? Wataweza ni kuendelea kukaa namna gani ya zuizi?
हमेशा।
Oh yeyai. Sasa kama familia yake Matuka ndio hii, waligojea tiraga, waligoja para pa basi tiraga ya huko, wakachukua para pa basi tiraga na kisha hatimaye wakaamua kwamba na kiti sasa watakuja kuiza ni kuchomoka kwa kile kijiji. Hawajaenda kutembea, bali ni kuhepa wanahepa. Kisha na maana kwa kila kijiji wanapitishiwa shida, taabu na matatizo. Oyeyae.
521।
Drona na kuma maraimaima. Huyu naye ni mjinga, ako na duka hapa lakini anafurahia watu wakienda. Meshindwa anafurahia atakuwa anauzia nani. Tuchomoke arazo hizo.
Okay okay.
Turudi para pa basi bila shaka mtaani sha. Tukuja kupata kare kabishti kake para kijana aitwa Asha.
कैसे हो तुम बेटा?
मैं ठीक हूँ। घर पे।
Kare kabishti ni kwaka. Kumbe kalikuwa na birthday.
नौकरी।
Na sasa watu wengi walikuwa wameweza ni kukuingilia razo hizi ili kuweza ni kusherehekea ni ile birthday na kadhalika.
Birthday Cake आने वाला cake order.
Watu wengi zaidi walikuwa wameweza ni kukuja razo hizi waweze ni kufurahia ile birthday na kadhalika shasha. Haya, hatimaye sasa jamaa, kuna kamanzi fulani aliweza ni kupatana nako na kama kuelekea pale pa basi kwa college pale ambapo aliweza ni kuona kare kamanzi kwa ile birthday. Sasa alikuingilia kwa college na kare kamanzi kalikuwa kanataka pale pa basi jamaa akuja sasa kuweza ni kukatia. Kwanza akapatana pale pa basi na Shema ndio huyo, kisha lecturer akaweza ni kufika fika kwa upande wa dhini dhini shasha.
Morning.
Alright.
Learn about science and tech.
Haya, wakaanza para pa basi bila shaka nikisoma. Lakini manzi haconcentrate. Unaona? Manzi haconcentrate. Kazi ni kumwangalia tu kijana wetu. Kai. Ilionekana Ngai mwathani. Manzi ameona sasa jamaa washalala. Haya, ikawa sasa para pa basi bila shaka na ndivyo hivyo. Haya, wakati anaelekea para pa basi majumbani, wakaenda wakidiscuss para pa basi na Shema. Huku Shema akamwambia, "Hey, hapa mwalimu alisema namna gani?" Haya, mabeste zake wakamwambia, "Nitũrake menya we ni ũkũrehwo mũciĩ, sisi tumeenda." Jamaa akakuja akaingia, "Hey, namna gani?
Hi.
Hostel
Kuja tuende, wacha para pa basi mambo na hai." Haya, wakachukua dinga star kama hiyo na kisha uize ni kutamruka. Alright.
मानो तो एक
Haya, jamaa akaenda para pa basi bila shaka akibonga bonga star kama hiyo.
पहले के classes miss दे दो, मैं copy.
Asante sana. Maridadi. Punzi tena para pa basi bila shaka punzi kabisa.
नहीं किया।
Wandada.
Library के books का।
Alright. Haya, mazi akaweza kufahamisha na vinye tumesoma sasa para pa basi kuna kitu haijanifurahisha. Jamaa akamwambia usijali, niolekana siku moja utafurahia. Kufunga mlango, jamaa akaumeria. Aya. Yani hata una kwa hili. Kaiuyeni. Na mabeste zake walikuwa wamegoja tu. Hey, tumeona umeletwa.
जो
Tumeona umeweza ni kuletwa.
लेकिन मैं
Lakini hawana habari. Mazi hata hajaambiwa kwa hili. Hawana habari.
वो क्लास में
Hawana habari kwamba na kweti.
नहीं देखे जा।
Manzi wetu hata kuambiwa bye hajaweza ni kuambiwa.
सच में मुझे देख रहा था।
Alright. Asante sana tena pabasi bila shaka pumzi kabisa.
Concept of
Ikawa sasa wakaendelea para pabasi bila shaka nikisoma, lakini jamaa hamwangalii manzi.
poor state areas and other
Sasa manzi anashindwa kwani kunaenda namna gani?
are
Haya, manzi anamchungulia, lakini jamaa hamwangalii, haconcentrate na manzi.
geographical.
Yeye anaendelea kusoma mambo yake ya kilimo na kadhalika. Yeye anaendelea kusoma mambo ya kilimo na kadhalika. Alright. Asante sana. Manzi akakuja biambia, hey my dear, ninajua utanibeba. Akaachwa. Sasa siku nambari weza ni kufuata. Jamaa alipata amengonjewa. Cheki. Jamaa alipata amengojewa. Ah. Hani, bukuja hapa wewe. Kuja hapa.
देखो।
Yaani nikuulize, nikuila ama nikunyalala? Nikuila kama nikunyalala? Hii ni mambo gani unakuja kunionyesha?
करते हो।
Basi kama biko na kiti sasa, unaumiza moyo wangu. Unaumiza moyo wangu. Haya, baada ya kuweza kuambiwa kwamba na kiti anaumiza moyo wake manzi. Sasa hivi ndivyo manzi alikuwa anataka. Manzi akimcheki, jamaa na smile, wanafurahia star kama hiyo. Hatimaye baada ya jamaa yetu kuchomoka pale shuleni, yani shuleni, anakuja nyumbani. Amezoea babake amekasirika. Ai! Lakini kucheki akaona hii kukasirika sio ya kawaida. Kwa hivyo alikuja kumuuliza pale pa basi Manish. Huyu jamaa anajulikana kwa jina Manish. Akaweza kumuuliza Manish, ni nini na ambacho sasa kimefanya babangu akakasirika namna hiyo?
नहीं कौन
Na hapo ndipo pale ambapo sasa alikuja kuweza ni kufahamishwa ya kwamba na kweti kuna jangili fulani na ambaye sasa anaweza ni kukuingilia shasha.
ये कह रहे
Akampata Mudhe na kisha akamwambia Mudhe, sitaki kujua para pa basi wewe ni nani, sitaki kujua chochote na ambacho unaweza ukajaribu kuweza ni kusema, lakini lenye liko nataka mali zako zote, 90% ya utajiri wako unafaa uweze ni kufanya transfer, umpatie pale pa basi Raja Raji, umpatie Raja Raji, Raja Raji uweze kumpatia.
रास्ते से तुम क्या सब पीछे हट जा।
Kuna gaidi fulani kwa jina Raja Raji, nitakuja kuweza nikukuonyesha. Akafahamishwa hiyo mali yako yote unafaa uweze kutransfer, ikiwemo zile kampuni zako uweze kuzitransfer na uweze kuzipatiana kwake Raja Raji, na ukizipatiana basi kila kitu kitakuwa kiko chonjo.
कहानी जाने वाले तो
Ukiweza ni kuzipatiana kila kitu kitakuwa sasa na kiko shwari kabisa.
आती मर गई तो
Alright. Asante sana tena pabasi, bila shaka barabara zaidi.
एक छोटा
Aliweza ni kufahamishwa kwa mwanakiti aweze ni kuhakikisha zile mali anazipatiana, na akapatiwa pale pabasi 1 month, mwezi moja peke yake aweze kuwa amefanya transfer ya mali zake zote, la sivyo Atakuja kutambarizwa.
को गवा
Na akaambiwa namna gani? Haumbembelezi.
धमकियां देने वाले बहुत लोग होंगे, लेकिन मैं उनसे अलग हूं।
Kosa kufanya hivyo, utatoshea kwa kaburi.
मुझे
Na jangili akatamburuka. Sasa jamaa wetu kufahamishwa namna hiyo, hapo ndipo jamaa alitokwa na wazimu shisha. Hakubonga, alienda kwa kompyuta lake akakuja kumchunguza yule jangili ambaye ni minister. Ni minister yule pale pa basi jangili, yeye ni minister. Alright. Yule mwenye ameweza ni kutumana ni minister. Na hapo hapo jamaa akaelekea upande wa New Delhi shisha. Ameshachunguza akajua bibi yake, watoto wake na kadhalika. Sasa alikuja upande wa New Delhi. Kitu cha kwanza alikuja kupatana pale pa basi na bibi yule jangili shisha. Alikuja kuweza ni kupatana na bibi yake yule jangili shisha.
opening की बात नहीं है।
Alright.
मुझ पे ऐसे
Alikuja kupatana na bibi yake yule jangili huko pale pa basi bibie alikuanga kuna shida.
कोई और
Lakini jamaa alikuja akamwambia Bavarai, hiyo shida namba sasa uko nayo, mimi naweza nikaitatua. Hiyo shida namba sasa uko nayo, mimi kuitatua pale naweza nikaitatua. Haya. Hana kijana, unaweza ukaitatua shida yangu. Utaitatua na maana gani? Kijana akamsaidia. Kutoka hapo akaenda kumcheki nani? Akaenda pale pa basi bila shaka ni kumcheki binti yake yule jangili sasa. Binti yake yule jangili mwenyewe ndio huyo. Asante sana. Maridadi. Mazi alikuwa anakuja kuweza pale pa basi bila shaka ni kufanya mtihani na hakuwa hata amesoma.
Thesis.
Namwambia mimi naandika tu niandike. Jamaa akamsaidia. Kisha baada ya hapo akaamua kuingilia kwenye basement zake yule jangili sasa.
तो पूरे स्टेट में मेरी इज्जत मिट्टी में भी।
Aliamua kuingilia kwake yule jangili.
Please sir.
Akaweza kufahamishwa namna gani?
बाहर कोई आया है जो आपसे मिलना चाहता।
Kuna mgeni na ambaye sasa anasema anataka kukuona. Ah, mwanagira, mwambie ingie, kwani ni kesho. Haya. Jamaa akakuingilia. Kisha akakuja akakaa karibu zaidi na jangili. Kisha akamfahamisha gaidi, kuna kitu na ambacho sasa umefanya.
आपको
Wewe ulijuana na babangu. Lakini baada ya kujua babangu umeanza kuwatumia vijana wakuje kumtisha.
चाहिए और डैड को हटने के उसने ये भी कहा कि
Si ndio? Wacha nikwambie. Mimi naitwa Para Mahesh. Na mwenye ulitumana atishiwe ni babangu. Naweza kuwa sijihusishi na biashara za babangu. Naweza kuwa siangaliange hata hizo kampuni za babangu. Lakini ukitaka kukufa, kabla hajamaliza binti yake akaingia. He, kaye dadi, huyu mtu anakuwaga mzuri. Akiwacha hata niende nikakutayarishia kahawa goma. Wewe ni mtu mzuri sana. Tulipatana yeye ni mtu mzuri. Haya, unajua mpaka na mtoto wangu. Kabla hata hajaongea zaidi, bibi yake gaidi akaingia cheki.
होकर अपने बेटे को ये भी नहीं
Bibi yake gaidi akaingia.
अरे
Ha, haya kitana mzuri.
बहुत अच्छा
Hey, namna gani bana?
होगा आप।
Unawezaje kuja nyumbani na hujasema unakuja? Hey, bwanangu huyu kijana kumbe pia mnajuana, ni kijana mzuri sana, wacha niwatengenezee kachai. Wewe mlijuana na watoto wangu na bibi yangu lini? Akamwambia mimi sijakuuliza mlijuana na babangu lini. Wewe unajua babangu, unaenda kumtishia. Wacha nikwambie. Nataka uweze kuapologizia babangu na uachane na mali za babangu. Otherwise utajua mimi ni kusema kitu gani. Nimekuja tu kukuonya kwa amani. Ningetaka para kuteka bibi yako nyara na mtoto wako niwateke nyara ili uweze kuachana na babangu, ningefanya hivyo. Lakini nimeamua nikuje tuweze nikubonga kiwanaume.
को तुम
Achana na babangu, ishi maisha yako na mimi niweze nikuishi maisha yangu. Na sasa hiyo story imeishia hapo. Sikujui, sijai kuona na hatujaionana. Kwani unaenda wakati sausage zinaiva? Ni moko ya muthuri ngwiciria cukari ni waiba.
Life के लिए
Na tondu iwa muhunu ri, hata najua amepata jaa mara nne venye alikuanga amepata. Kamuthe kalistuka. Na hapo ndipo akaweza na kuita magaidi wake na akawafahamisha kwamba mwanaketi sasa anataka jamaa wetu aweze ni kuuawa.
complicate लेकिन वो
Akaweza ni kusema kwamba mwanaketi anataka kijana wetu aweze ni kuuawa ama aweze ni kutandikwa vita yenye hata waiweza ni kusahau.
भी होगा।
Na kwa hivyo magaidi waliweza pale pa basi bila shaka ni kulipwa. Na huyu sasa ndio kiongozi wa wara magaidi. Huyu sasa aliweza ni kutuma aite kamjesi kama ya hapa Kiamaiko.
के माप
Na kisha akaweza ni kufahamishwa Babarai, nataka sasa uweze ni kuhakikisha umetafuta kamjesi ya Kiamaiko.
Uweze kutafuta watu kama vile Rogers. Huyo ni jamaa ambaye ni hatari zaidi. Muweze kuenda mtafute huyo jamaa na muweze kumuona kando na muweze kumpatia onyo ili asiwahi jaribu kuja kufikiria anaweza kanitishia. Amekuja kwangu akaweza na kunitishia. Sasa nataka pale muweze ni kumfunza adabu. Aya, mazi naye sasa ndio huyo. Ameweza pale pabasi bila shaka ni kutulia razinzi ulalaiyayi washalala.
7:30 बजे मैंने star hotel किया है। हम
Asante sana tena pabasi bila shaka barabara zaidi.
मैं तुम्हारे साथ
Manzara kuja kuweza ni kutulia razinzi.
नहीं आती।
Huku sasa anakuja kuweza para pabasi ni kubonga. Anakuja kuweza ni kubonga para pabasi bila shaka na beshti yake jamaa wetu. Huku akaweza ni kufahamisha para beshti. Nataka para pabasi kuongea na kijana.
हम जा
Nataka niweze ni kubonga na kijana. Juu niko na jambo na ambalo sasa nataka niweze ni kumuelezea. Unaona? Kunaro jambo na ambalo sasa alikuanga yuataka sasa aweze ni kuja kumuelezea jamaa wetu. Kwa hivyo jamaa aliweza ni kupokea mawasiliano.
हाँ।
Maza kamwambia sasa kuna rafiki yangu na ambaye kuna night party. Na sasa nataka tuweze ni kuchomoka na wewe, tuweze ni kwenda kwa ile night party. Unaona? Waweze ni kuchomoka para pabasi bila shaka na kijana wetu.
करोगे?
Waweze ni kuelekea kwa ile night party. Na kwa hivyo jamaa akamfahamisha haina shida, tutaweza ni kwenda kwa ile night party, wewe usikuwe na wasiwasi.
क्या हुआ? क्या?
Na kwa hivyo nyakati za usiku usiku wariama sasa kuweza ni kutamburuka shisha. Na unasikia kwamba na keti kuna kikosi cha kimagaidi na ambacho kimeweza ni kutumwa kiweze kumwangamiza kijana wetu Mahesh. Sasa magaidi ndio hawa wanakuingilia shisha. Jamaa kuangalia kwa hali ya vyumira aliweza ni kuona shisha. Akaona hili dinga vinye linakuja, lazima ni yeye wanafuata. Akaweza kunotice wale na magaidi na hawezi akataka manzi ajue chochote kumuhusu. Utakuja kustaajabu ya Musa kabla ya Firauni. Juu hata manzi hajui kwamba na kweti huyu ni mtoto wake Motizilionea. Manzi bado hajui. Sasa wale kuingilia waliweza ni kuingia kwa upande wa dhini dhini, na hataki manzi ajue kwamba na kitu walikuwa wanafuatwa majangili, na wao sasa ndio hawa ni kwa pati ya wenyewe, lakini sasa umeweza ni kukuingilia sasa.
जल्दी आने।
Hapa ni kwa pati ya wenyewe, hapa ni kwa sherehe ya wenyewe, lakini wale majangili wameshaweza na kudunda ardhi wenzi sasa.
Restroom.
Waleleyaji.
ठीक है।
Jamaa kaweza na kufahamisha manzi, usijali, wacha para pa basi, bila shaka niweze kushughulika na mambo mawili matatu, ninakuingilia akomondo ucio. Huyo mtu wako wapi? Kisha kiongozi wao ndio huyo Monene tunamuedha, bado tunatafuta huyo jamaa. Punde si punde, ina maana wakati huo huo jamaa alikuingilia. Chuku maneno, we mundu wetagwo, habari yako? Akaweza kumfahamisha gaidi Bavarai, hapa ni pati ya wenyewe, na mimi sitaki pahali ambapo sasa tutakuja kuwa ati tunakuja kuiza para pa basi, bila shaka ni kubishana. Hicho ni kitu na jambo na ambalo sasa mimi sitaki. Kwa hivyo fanya vizuri, chukua majamaa zako muweze kuchomoka ardhi hizi, na mimi nitasahau hiyo story. Ke unaambia kina nani wewe? Unajua kama jeshi yake ya Maiko wewe. Jamaa kamwambia vizuri zaidi, nataka para pa basi muweze kuachana na mimi, nyinyi nendeni, hii ni sherehe ya wenyewe na sitaki tuharibu sherehe ya wenyewe, na kama ni kuwatandika labda niweze kuwapatia para pa basi vita ya ubeshti. Kama ni kuwatandika labda tu niwatandike vita ya ubeshti, juu sitaki vita, sitaki vita Vavarai, tokeni mwende, sina ubaya. Kai, huyo ndio anasema ati hana ubaya. Jamaa akamwambia, ambia wenzako mtoke na mwende, otherwise nitawatandika kama watoto. Ai mwanane jabakiri weno we unakuja kupata nani? Kumbe huyu jamaa mtazamaji, hata ukiona ameweza ni kuturia star kama hii, huyu ni weye mimi. Jangili akaweza ni kuficha star kama hiyo. Mdozi wao ndiye namba sasa amini. Kengine ndiko aka nguonire tene, nilikuona kitambo. Ai ke ndidahitia kuja hapa na kidole wahitia. Sasa watu wakiangalia wanaona, he, na kweli watu wamelewa. Wanaona kana kwamba hawa magaidi ni kulewa wamelewa. Sasa hiyo ni vita. Oi, mokwanoi. Wekwa kando. Anakaa ni kama amekunywa kamnyweso. Mwingine ndio huyu Kematuka.
Kuja hapa. Oi, ashiari. Na huyu kijana amesaidia wale viwegi. Kuna watu wanakunywa sana huku. Kuna watu wanakunywa kamnyweso. Lakini si kamnyweso. Na ni manyuire tene ni mareirwo. Sasa watu wanapita wakipata wale magaidi, wanafikiria kwamba naketi magaidi ni kulewa wamelewa. Mwingine ndio huyo na niguo othete kotariaga. Kakapitishwa star kama hiyo. Wa jamaa ameshaweza na kuamua. Kucheki arazuiza akaona magaidi wengine watatu. Na hapa kuna familia inakuja. Jamaa fasta fasta. Magaidi na wao sasa hawana habari. Hapa wanakuja kuono kabisa. Kama ujege, kama ujege, kama ujege. Woi gwako. Ngoja. Wewe na wewe kwenda na hapo. Kisha huyo lara hapo, kisha wehere ndutigio limo. Kisha anajifanya na panguza kiatu. Yaani huyu jamani umeme. Punde si punde. Vavara, nilikwambia namna gani? Uko na magaidi wengine ama ni wewe tu umebaki? Ndutigio limo niki. Kuja hapa. Nijua goikia, goikia ki. Unajua kurusha nini? Kuja hapa. Woi, ashiari. Wekwa kando. Kisha jamaa akamwambia Vavarai, nataka uweze na kufikiria na ufikirie zaidi.
गया चुनना।
Na kabla hujaweza kufikiria, ufikirie hata zaidi. Hiyo nimewatandika kiubishti. Next time mtapenda.
कर रही थी
Yaani jamaa amepigana vita na manze hajajua. Manze hajajua chochote. Jamaa hataki manze aweze ni kujua chochote. Ati kwamba nakete kuna vita kama hiyo na ambayo sasa inakuja kuendelea. Why? Ni jamaa ambaye sasa ni hatari zaidi. Ni jitu namba sasa para basi bila shaka ni hatari zaidi. Ni jamaa ambaye ni wazimu shasha. Haya, manzi mwenyewe ndio huyu. Alikuja kuweza ni kurelax. Asante sana. Maridadi Ponzi Tina hapa wishi Ponzi Tina Ponzi kabisa. Manzi ana habari ya kwamba na kweti majangili wameshaweza ni kuno kando, hata hana habari kuna majangili kama hao na ambao sasa walikuwa wameweza ni kukuingilia shasha.
दिनों बाद मिली। और ये मेरी
Alright.
So cute.
Asante sana Tina maridadi zaidi.
इस
Lakini jamaa yetu aliweza ni kuhakikisha kwamba naketi atajaribu kumharakisha manzi, ndio hajui kana kwamba huenda kukatuma magaidi wengine. Kwa hivyo anataka waweze ni kuchomoka ardhi hizi haraka iwezekanavyo.
कर सकती हूँ।
Iwataka aweze ni kuchomoka ardhi hizi haraka iwezekanavyo, ili waweze para pa basi bila shaka ni kuweza kutamburuka chochao.
बच्चा चाहिए किसी अनाथ कर लेती। और अगर आप अफोर्ड कर सकते अनाथ को की सवार
Wa alright. Asante sana maridadi Ponzi kibisha.
हाँ ठीक है, चलो चलो।
Anataka waweze ni kuja kuchomoka ardhi hizi hakika haraka iwezekanavyo.
एक और बच्चा
Wa ashalala Ponzi kibisha wandada. Haya, jamaa kaweza kufahamisha hii na uko na mabeshte wazuri.
मुंह पे बोल
उतर गए
Akamwambia sasa mimi natakanga sasa tunakaa na mona hiyo.
बहुत
No tukino kali utone twakirikia kile gigutulete. Tumeshamaliza chenye kimetuleta, tunaweza pale pa basi bila shaka tukatamruka.
बाद में
Alright. Haya, hatimaye aliweza na kumleta pale pa basi bila shaka manzi manyumbani. Asante sana Tina maridadi zaidi. Ashaweza ni kumpinda manzi. Ashaweza pale pa basi bila shaka ni kumpinda manzi zaidi. Amempenda yake yote.
Lovely evening.
या
Ameweza ni kumpenda manzi yake yote. Na hapa ndipo manzi alikuja kumwambia Vavarai, ningetaka ujue kwamba na kweti sasa,
अब मैं
good night.
as from today, wewe ni wangu, mimi ni wako, manake you're beautiful inside and outside. Alright.
हर्ष, तुम अच्छे हो,
Yeah, wewe ni mrembo and you are good.
बहुत अच्छे हो।
You are handsome in and out. Asante sana. Manzi akatamburuka, mapenzi kazidi kuweza ni kuchika kati yake jamaa wetu na Karkamanzi. Tuchomoke ardhi hizo, tukuje sasa kupata watu wamekuwa wakitengenezewa pombe wanakufa. Sasa Shafashifu ndio huyu alikuja kumpata gaidi, akamwambia Vavarai, hii mambo ya kutengeneza pombe, tafadhali pale pa basi fanya jambo. Watu wengi zaidi wanakuja kuweza ni kuiaga dunia. Watu wengi zaidi wanakuja kuweza ni kuiaga dunia kutokana sasa pale pa basi bila shaka na hii pombe. Tafadhali, hata kama unatengeneza pombe, tengeneza pombe mzuri.
इससे
Hii yako inaua. Wewe Endeleeni na kazi, wachani kung'athia.
ठीक से माल मिल जाए।
Wewe wacha kuja kuniambia, utaniambia nini? Eh? Kuja kuniambia venye nitafanya kazi yangu. Unajaribu kunipanga venye nitafanya kazi yangu. Mimi hakuna mtu ambaye sasa ananiambianga chenye nitafanya na chenye sitafanya. Kwa hivyo usikuja hapa kunisumbua.
अपना गांव
Oi. Kila wakati watu wanatoroka kwa kile kijiji. Unaona? Kila wakati watu wanakuja kuiza ni kuhipa kwa kila kijiji.
खेती Shashi की वजह पानी तक
Oyeyai. Yani kila kijiji kama kuna kitu na jambo na ambalo huanga linakuja para pabasi kuwa hizi ni shida na tabu.
जरूर लाऊं। बस कर।
Juu sasa unaona kila wakati watu wanakuja kuiza ni kuhipa, watu wanakuja kuiza ni kuchomoka. Juu wanashindwa sasa itakuwa namna gani, wataweza ni kufanya nini, wala wataweza ni kutenda nini. Mzee huanga anakuja kuumia sana tena zaidi ya lakini ataweza ni kufanya nini, wala atakuja kuiza sasa ni kutenda kitu gani?
मिला के हो। और छोड़ के जाने वालों का भी तो इसमें गलत ना जाने से लोग।
Oi, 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 yai. Sasa huyu jamaa naye sasa ni mtu ambaye anakuwa na kichwa mbaya. Juu sasa kila wakati anakuja kufurahia ati wanakijiji wanachomoka.
वाले
Kila wakati anakuja ati kufurahia venye wanakijiji wanachomoka ardhi hizi.
तो
Sasa manzi wetu naye nikakufahamisha hajawahi jua jamaa wetu babake ni Sonko. Manzi hajawahi jua. Lakini leo hii manzi alikuja kaweza ni kupata habari shasha. Manzi alikuja kuweza ni kupata habari ya kwamba na kweti kijana ni mtoto wake Mote Zilionea.
अरे
Badala manzi afurahie, manzi alikasirika. Cheki. Manzi wakati na ambapo alipata ati kwamba na kweti jamaa yeye ni mtoto wake para Mote Zilionea. Manzi alikasirika. Manzi alikasirika kiasi cha kwamba hata hakutaka para kumuona jamaa wetu tena. Tutakuja kujua ni kwa nini. Manzi hata hakutaka para pa basi bila shaka ni kumuona jamaa wetu tena. Manzi hakutaka para pa basi bila shaka kumuona jamaa wetu tena. Jamaa hata akijaribu kumfuata manzi anahepa star kama hiyo. Manzi anahepa star kama hiyo. Washalala waleleyaji. Manzi anaingia kwa para pa basi kwa traga star kama hiyo. Jamaa akashindwa, kwani nimekosea wapi? Enyewe jamaa yetu anakuja kuweza na kushindwa sana tena zaidi. Kwani amekosea wapi? Unaona? Jamaa akijaribu kumpigia pale simu, manzi ashiki. Yani manzi ameamua kwamba na keti hataki stori zake tena. Manzi kama kuna kitu ameamua ni kwamba hataki stori zake jamaa wetu tena. Lakini jamaa anakuingilia juu sasa nashindwa, itakuwaje para pa basi nimeweza na kukupenda, itakuwaje sasa para pa basi nimeweza kukuweka moyoni mwangu, kisha unakuja kunifanyia stara kama hiyo.
ना
Jamaa anakuingilia juu anataka kuweza ni kujua ni nini na ambacho kinaendelea. Aliweza ni kumpata manzi, kaweza kumuuliza Vavarai, kwani nimekosea wapi? Ningetaka uweze ni kujua kwamba na kweti mimi nakupenda, ningetaka uweze ni kujua mimi nakupenda sana tena zaidi. Hicho ndicho kitu ni jambo na ambalo sasa jamaa alikuja kumfahamisha manzi hakika ya kwamba na kweti kama kuna kitu ni jambo na ambalo sasa nafanya, yeye anampenda sana tena zaidi. Kama kuna kitu ni jambo na ambalo sasa jamaa anafanya, yeye anampenda sana sana
तो अच्छा
एक जैसे हम कभी एक
sana tena zaidi. Lakini manzi aliweza ni kumfahamisha kwamba na kweti mimi sina shida na wewe kunipenda, lakini familia yetu na yako, hata watu wa kijiji wakijua ati kwamba na keti mimi nakuja kuweza para pabasi kuolewa na wewe, wataweza kunikana.
हमारा
Watu wa kijiji wakijua ati kwamba na keti wewe ndiye namba sasa unakuja kunioa, wataweza kunikana na wataweza para pabasi kunikataa kabisa.
अमी
Ina maana hawawezi wakakubali kwa vyovyote vile mimi na wewe tukuje para pabasi bila shaka ni kuja kuweza para pabasi ni kuoana. Hawawezi wakakubali mimi na wewe tukuje kuweza para pabasi bila shaka ni kuoana.
गया
Hicho ni kitu na ambacho sasa nataka ushike na ushike vizuri zaidi.
एक साथ
Manake pahali na ambapo tumetoka huko ndiko kwenu. Pahali na ambapo sasa mimi nimetoka, sisi tumetoka kijiji moja. Sisi tumetoka para pabasi kwa kijiji kimoja. Sasa jamaa alianza na kuwazua, akataka kuweza na kujua kile kijiji ni kigani, juu babake hata hajawahi muonyesha. Unaona, Babake hata hajawahi weza ni kumwonyesha kwa ushago ni wapi, lakini jamaa aliweza ni kuchunguza juu ameshaweza ni kufahamishwa kwa gishagi ni wapi. Kwa hivyo alikuja akamwambia mzee ya kwamba naketi yeye anataka para pa basi kutembea tembea, aweze ni kujua para pa basi nchi na kadhalika.
नहीं
Lakini mzee para pa basi akaona stress huko, anashindwa ni nani namba sasa atakuja ku take over.
कौन होगा?
Lakini punde si punde mzee namba sasa aliwezanga para pa basi kusaidiwa na kijana wetu, aliweza ni kukuingilia, akaweza ni kufahamisha asante sana tena zaidi, manake uliweza kutuma kijanako na kijanako akakuja na akatoa msaada wako, na harusi namba sasa ilifaa kuweza ni kufanyika, tayari ishaweza ni kufanyika, harusi iliweza ni kufanyika.
हाँ, ये बात किसी को नहीं
Sasa mzee for the first time akaona jamaa anafanya kitu mzuri. Sasa alikuja kuweza para pa basi bila shaka ni kubonga na yeye, akaweza ni kufahamisha dadi, nataka para pa basi bila shaka niweze ni kuchomoka, nataka niweze ni kuchomoka arzinzi,
सिर्फ तुम्हारा दूसरा idea कैसे
किसी
niweze ni kuelekea para pa basi kutembea tembea, niweze kutalii na kadhalika.
मुझे शक
Si umekuwa ukiniambia unataka niweze para pa basi kufanya kazi na unataka niweze para pa basi bila shaka ni kuishi kwa kampani na niweze ni kuendeleza kampani ili nisiwahi kuja kuzurura zurura. Nataka kwanza nizurure saa hii, nataka kwanza niweze ni kutembea sasa hivi. Nikishaweza ni kutembea, basi sasa kutoka hapo nitakuja na tutaweza pale pa basi bila shaka ni kuendeleza kampani.
भी
Kampani nitakuja na tutaweza ni kuliendeleza, nitakuja tutaweza ni kuendeleza kampani, lakini kwa sasa hivi wacha kwanza niweze pale pa basi kutalii. Akamwambia wewe ni mtoto wangu, chochote na ambacho unahitaji ukiwa kama mtoto wangu mimi ninakupatia baraka zangu nazo, kila kitu na ambacho nataka mimi nitaweza para pa basi kukupatia. Kisha na maana wewe ni mtoto wangu, you are my son man. Wewe na wewe, kwa nini ukaweka picha yangu kwa magazine? Ha? Ni mara ngapi nimekukanya? Kumbe jamaa wetu hatakangi watu wajue. Jamaa wetu yeye hatakangi watu wakuja kuweza ni kujua yeye mwenyewe para pa basi na ndiye nani. Jamaa yeye mwenyewe para pa basi bila shaka hatakangi watu wakuja kuweza ni kujua yeye mwenyewe sasa na ndiye nani.
उदा हरकतों से नहीं
Na ndio maana unaona kwamba Naketi ameweza ni kukasirika stara kama hiyo.
लग रहा था।
Jamaa ameweza ni kukasirika sana tena zaidi kwa sababu ya Kara Kabishti kuweza ni kuweka picha yake ardhi hizo.
ये भाई
Alright.
हाँ?
Asante sana.
ने उसके
Lakini jangili alikuja akaweza ni kumfahamisha mdozi wake Vavarai, mwenye ulitutuma twende tukaangalie, tulitandikwa kama watoto. Wacha watoto. Aliweza ni kusema ati anatutandika kiubeshti. So ujue hiyo vita yote yenye tulitandikwa, hiyo ilikuanga ni kutandikwa kiubeshti. Hiyo si ati ni vita ati tulitandikwa hivi hivi. Ilikuanga para pa basi bila shaka ni vita ya kutandikwa kiubeshti. Just imagine.
वक्त
Akaambiwa mimi sitaki kujua. Chenye ambacho sitaki kujua ni kitu kama hicho. Nataka tuweze ni kuhakikisha nitaweza ni kumtafuta kijana. Kisha wakaweza ni kupata habari kwamba Naketi kuna maripota fulani na ambao sasa wameweza ni kugather information kuhusu wale magaidi na wanataka kuweza ni kuhakikisha wanaenda kwa kila kijiji wachukue para pa basi ile information na kisha waweze para kuipeleka kwa maruninga kama CNN. Lakini sasa majangili walikuingilia shasha, wale mabeshte wawili wakaweza ni kukamatwa, na unaona magaidi wamefunga barabara shasha, majangili wameweza ni kufunga barabara razoizi. Kisha sasa walikuja kaulizwa Vavarai, kwa nini mbona mkaweza para pa basi kufanya hivyo?
हमारे
Jangili akaweza ni kudungiwa mashiriano.
चिल्लाते हुए है।
Jagapathi Babu akafahamishwa kwamba Naketi sasa yule mtu ambaye sasa tulikuwa tunatafuta tumempata. Jamaa ambaye sasa amekuwa akileta ujinga tushaweza ni kumpata, tufanye nini na yeye?
में कौओं का टीटवा
Tuweze ni kufanya kitu gani na yeye? Ai, niyo ndingĩoragwo niĩ. Huyu aliamua kuhepa, aliamua kuhepa. Ngai ngai, wakati anahepa nalo basi nambaro limebeba kijana wetu. Unasikia babake ni tajiri zaidi, lakini jamaa yeye anakanga para pa basi maisha ya kawaida. Basi nambaro limebeba kijana wetu likaweza ni kukuingilia. Kabeshti nako kakaweza ni kuona kando shosha. Kabeshti kaliweza ni kuona kando. Oh yeye, kabeshti tayari kama shaweza ni kuona kando razinzi. Huku wakati huo huo shosha, jamaa wetu akaweza ni kukuingilia.
क्या हमारा सबसे
Kisha sasa jangili akaweza ni kumuuliza kijana, unafikiria unahepa ukienda wapi? Eh? Unahepa ukienda wapi?
Kwa nini mnataka kuweza ni kuripoti hiyo ripoti? We no mweherie takataka hizi cianyu. Mnaweza ondoa hizi takataka zenu. Hawa hapa kuna kitu yako, nenda. We, nimesema muondoe gari zenu. Ka nini? Unataka kudu? Huyu kucheki akamuona jamaa wetu akakumbuka. Sasa akamwambia Doga, Munene, unajua huyu ni nani? Huyu ndiye kijana na sasa alitutandika. Akatuambia sasa hiyo ni kututandika ubesti. Ndiye huyu. Aha. Kiona kama ndo kahiju githemba giki. Mimi hata nilikuwa ninafikiria ni mtu amejaza kama Undertaker. Akamcheki jamaa wetu. Ah. Haka ni mtu ninatuma tu mtu kama huyu Kagifagi aweze kumvamia. Jamaa akamwambia sasa, nilikuwa tu nataka muondoe gari, mumekataa. Sasa hata hao wenye namba sasa mmekamata, nataka muachane na wao. Hata wenye namba sasa mmekamata, nataka muachane na wao. Na nĩ mũratũcerithĩria. Nĩ mũratũcerithĩria, thabarĩ ni ndaya. Kwani unaweza ukadu? Unajua sasa mimi ndio kusema hii town. Ndio huyu Kagifagi. Kagifagi! Melele! Ngoja! Walele yayi. Magaidi sasa walikuja kuweza ni kuanza shasha. Wamecheza na wrong number. Ndiroria atiriri. Kwa nini mnafunga barabara? Kamasi ya konokono naye sasa ndio huyu. Kamasi ya konokono na mutinio tetinia. Kamasi ya konokono kisha ndio hao sasa magaidi sheshe. Cheki venye na ambavyo wanakuja kufanyiwa karuruma. Karuruma. Gethori, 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 gethori. Ndotige. La pepea. Pepea saa ngapi? Hapa kuna masaa ya kupepea. Wa hapa ni kubaya zaidi. Jangili akafanya makosa, akamgonga kijana wetu shesha. Ah, makosa. Ukangotha nĩnjihoragia arabu waihũrio geka atĩa? Woi, woi, da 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 da, woi, tumbo yangu nĩngũtutha niĩ, mimi najuaga gũtutha. Oh, unataka gututha? Wacha nikuonyeshe pahali utatutha. Jangili aligongeshwa kichwa, cheki. Si unasema unajua gututha? Hii leta hii kichwa yako. Mawe, cheki. Rrrr, kagaidi kagaidi. Rrrr, kichwa. Washalala. Wah, ni andiko kunyitite. Mimi hapa hata sijakushika. Sasa magaidi walikuja kupatana na siku mrefu, cheki. Rrrr, chukua mateke, unagongwa sasa, panajichora kama mtu. Hiyo ni doga ya kuogua.
समझा दे दूंगा।
Magaidi sasa waliangalia kaona sasa hiyo ni mdozi amefanyiwa namna hiyo. Wah, ni kubaya. Reke ngahingũre. Wacha nikafungua. Wa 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 wa. Reke tuhingũre jeshi. Huku ti kwega. Hawa washaitandikwa. Hawezi akataka kuguzwa tena. Wa! Ni kubaya mtazamaji. Ni kunoma. Ni kubaya zaidi. Na kisha mara hiyo hiyo jamaa akakuwa sasa ndiye makaga. Beba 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 wewe. Nĩgũthiĩ rĩu. Jamaa akakuwa sasa yeye sasa ndiye conductor. Sasa kwa miaka mingi zaidi kwa kile kijiji hakujawahi weza ni kuonekana mtu na ambaye sasa amekuja kwa kile kijiji. Wengi inakuanga ni kutoka wanatoka. Sasa wale namba sasa walikuwa ngara zizi wa Kemani wakaona kuna mtu na ambaye sasa anakuja, kisha akaulizia kile kijiji pahali na ambapo sasa kilipo.
यहाँ से सीधा
Ni mwena ũcio ũthiĩte ũgũthiĩ ũguo nĩ ũgũkinya. Umekuja pale kuna shida, wewe wachana mimi. Sasa hawa wakasema kama kumeanza kukuja wageni, basi hii kijiji itakuja kuwa mzuri. Kama hawa ni wageni wameanza ni kukuja, basi inamaanisha kutaanza ni kukua kuzuri, yaani kile kijiji kitaanza ni kuwa sasa ni kijiji kizuri. Sasa jamaa alianza sasa ni kutembea tembea kwa kile kijiji, akapata watoto wanasomea para pa basi bila shaka chini ya miti. Oyeyai washalala. Asante sana Tina maridadi zaidi. Alikuja kuweza ni kutazama tazama hizi. Kile kijiji ni kijiji na ambacho sasa maendeleo yameweza ni kuachwa nyuma zaidi. Oyeyai. Ni kijiji na ambacho sasa.
Hakika maendeleo hakuna. Ni kijiji na ambacho hakika maendeleo hakuna. Na kama hujaweza ni kusubscribe, hakikisha umesubscribe hapa kwa channel yangu DJ Christ Movies, na hakikisha una request movie yako. Unaona hapa kwa comment section, hakikisha unaandika movie ambayo unataka. Kidogo hivi kuna mama fulani ambaye sasa alikuwa na mjamzito, aliweza ni kulemewa wakati anachota maji, ikabidi jamaa amekuja kuweza na kumsaidia, kaweze kumbebea para pa basi bila shaka ni maji stara kama hiyo.
चक्कर।
Asante sana tena hapa basi bila shaka punzi kabisa, yeye ni mgeni.
बहुत।
Kisha kaweza para pa basi ni kupewa shukrani zake stara kama hiyo, na akaweza ni kujiondokea.
घर का इकलौता मर्द।
Alright.
अब
Huku sasa anakuja kufahamishwa Vavarai, huku hata maji ni shida.
उससे
Hata ukiona ati tuko tunalima lima, hatuwezi tukalima sana juu hata tukilima itakuwa ni kubaya, na sisi hata tunajitayarisha tuweze ni kuhama ardhi hizi.
साहब
Jamaa tu hakushindania sana, manake hajui mengi kuhusu kile kijiji. Wale wale mambo kwa na kitu na ama. Asubuhi na mapema hapa ndipo jamaa alikuja kaweza ni kupatikana.
सुनिए आप
Kaza kuulizwa bana ni nini? Kamwambia niyo ndaire haha. Akaambiwa hapana, hii kijiji bana ni kijiji kubwa, nyumba hapa ni mingi, pahali ya kulala ni kwingi, haungekuja ulale nje, wacha nikupeleke kwa kijiji.
वगैरह मिलेगा। मैं तो
Asante sana.
ये दो
Jamaa alikuja kuweza na kuletwa para pa basi bila shaka kwa kijiji kwake Shifu.
सुबह Phone आया था लड़के के लिए
Asante sana. Jamaa aliweza na kuletwa kwake para pa basi bila shaka ukilipenda ni Shifu, ili kisha na maana sasa wakuja kuweza ni kubonga razo hizi.
पर
बड़ा खेत है, मैं सोना।
Alright. Asante sana. Ni kijiji na ambacho sasa wangependa sana tena zaidi kukaa na amani, wangependa sana tena zaidi waweze ni kuishi maisha na ambayo sasa ni maisha iko fiti, lakini shida na taabu ndizo na ambazo zimekuwa sasa zinakuja kuweza ni kuwakumba muda baada pale pabasha mwingine.
Narayan Rao ji हैं
Alright.
बेटा और इस गांव
Asante sana Mardadi.
मेरा नाम हर्षवर्धन, मैं कुछ गांव
Sasa jamaa yetu aliweza ni kufika, ina maana kijana wetu aliweza ni kufika Razoinzi, akaweza ni kumpata para pa basi bila shaka ni Shafa Shifu, na wakaanza para pa basi bila shaka ni kubonga, huku Shifu anamwambia Vavarai yenyewe kama kuna kitu na ambacho sasa para pa basi kimekuwa ni shida na matatizo na taabu, ni namna nambo sasa tunakuja kuiza ni kuishi kwa hiki kijiji, ni namna nambo sasa watu wanakuja kuiza ni kuishi
के बारे में
चाहिए वो दे।
hakika ni kwa hiki kijiji.
जाओ
सुनो बेटा, खाने के लिए हमारे घर
Washalala.
जैसा
Jamaa aliweza ni kukaribishwa, lakini shida na taabu zinakuanga ni mingi, na aliweza ni kufahamishwa hili jumba lilikuwanga ni la tajiri fulani mudheni ambaye wakati moja alijaribu kuunganisha watu, lakini kuna jambo likaweza ni kufanyika mpaka sasa mudhee akaweza ni kuondoka kwa kile kijiji. Sasa jamaa anakuja kuweza ni kuelezewa shasha.
रहता है, अगर आपको थोड़ा मुझे बता देना, चलिए चलता
Alright. Jamaa anakuja kuweza ni kuelezewa ya kwamba na kiti kwa kile kijiji mambo ni mengi na ambayo sasa ameshawahi weza ni kufanyika, lakini asiweze kuwa para pa basi bila shaka na wasiwasi. Ina maana asije kawa para pa basi na wasiwasi yoyote ile, juu mambo yatakuwa ni mazuri.
आप ही बताइए क्या काम काम कर
Aliweza ni kufahamishwa Vavarai, wewe usikie para ukiwa nyumbani. Aliweza ni kukaribishwa na akaambiwa wako umenye kwina nginya bobo meni no gĩcina gĩa andũ jeshi we gĩcina jeshi kĩni.
like
Haya, naye manzi wetu ndio huyo ameweza ni kutulia kamanzi ketu.
Member
Jangiri naye sasa ndio huyo aliweza ni kufahamishwa kwamba naketi kwa kile kijiji kuna mtu ambaye sasa aliweza ni kuingia kwa kijiji akatandika magaidi na akasitisha mipango na ambayo sasa magaidi walikuwa wameweza ni kupanga ikakosa kuweza ni kuja kutimia.
बक रहा है।
Unaona ile mpango na ambayo sasa walikuwa wamepanga ikakosa kuweza ni kutimia. Sasa lile jambo liliweza ni kumuuma sana tena zaidi, lile jambo liliweza ni kumuuma sana tena zaidi Jangiri shasha wa lile jambo lilimuuma sana tena zaidi, na Jangiri akafahamishwa kwamba naketi anafaa aweze ni kuelekea kwa kile kijiji ili kisha na maana aweze kujionea mambo na sasa yenye mambo sasa yalivyo.
अब लगता है करना होगा।
Na kumbe wako na mipango magaidi, wako na mipango fulani ambayo tutakuja kuweza ni kujua ndio nini.
जाएगी
Hawa nao sasa para pa basi walikuja kumwambia Shifu, sasa tutafanya namna gani?
Hatuna pesa hata za kuweza pale pa basi ni kufanya mambo mawili matatu. Kuna mambo na ambayo sasa wanakuja kuweza ni kuuliza wataweza ni kufanya nini wala watatenda nini.
इस साल बच्चों की पढ़ाई वहीं करवा।
कितना
Lakini jamaa aliwaambia kwamba na kitu msijali. Kina kapo sasa utatuambia tusijali namna gani? Tunahitaji kama 200,000. Jamaa akaandika check. Mutikenyi itaenda withdraw hii pesa. Hai. We hapana, tuchukuangi vitu za stranger. Jamaa akamwambia hapana.
पहले
Nimekuja hapa kuwasaidia. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi. Si mlikuwa mnalia mko na shida hii basi.
रहने का
Ndio hii pesa. Chukueni. Ni kama upate mtu anashidaga akiomba heri ya kaka kaka kuku kuku kuku. Rabu kanambo. Akiambia Mungu, Mungu nataka unipatie pesa. Alafu huyo mtu aende apate pesa na bag. Anapeleka police station. Na ameishi kwamba aweze ni kupata pesa mingi.
बताया तुम्हें
Sasa unashindwa.
वो बेवकूफ।
Haya, aisiru. Alright.
हमारी कितनी Phone
Barabara kibisha. Sasa walianza kusema Vavarai, huu ni kama Mordekai. Huu ni kama malaika wa Mungu ametumwa. Huyu jamaa ni kama malaika wa Mungu ameweza ni kutumwa kuja kutusaidia. Punde si punde shisha. Majangili walikuingilia. Manake inakuanga sasa mtu akikuja kwa kile kijiji hawezi ukaendelea ni kuishi kabla wale magaidi hawajakupatia ruhusa. Sasa wamekuja kumtafuta jamaa wetu juu jamaa hana ruhusa.
के
Oh, nasikia hapa kuna mtu. Oh, nasikia hapa kuna mtu na ambaye sasa amekuja. Karibuni sana. Kabla ziati mambo na karibuni sana.
ने पैसे
Kuna mtu na ambaye sasa tunasikia amekuja kwa hiki kijiji na sisi hatujui. Kwa nini sisi hatujui? Hakuna mtu na ambaye sasa anaweza kukaa kwa hiki kijiji kama sisi wenyewe hatuna habari. Huyo mtu yuko wapi?
Harshvardhan. और
Huyo mtu yuko wapi? Kijana wetu Asha. Oh. Wewe tuone ni juga huko. Kambu atikani ni wewe ugaga. Mimi hiyo hakusema mimi sitaki kujua. Whether ni wewe unasemanga ama ni wewe unasemwa. Hiyo ni kitu na ambacho sasa mimi hakinihusu. Oh. Ni uthi uguhana kwa kuira muthuri we.
सवाल नहीं।
Utaenda hivi ukae ni kama utakuja kuweza ni kuila. Unakuja kuweza ni kuila.
School
Akamwambia kwamba na kati sasa kama wale wengine wanafanyanga hivyo, mimi sio wale wengine. Mimi ni mimi na mimi huanga sitaki ujinga. Kama kuna kitu na jambo na ambalo sasa mimi huanga sitaki, mimi ni upuzi. Hicho ndicho kitu ni jambo na ambalo sasa huanga pale sitaki karibu na mimi.
वक्त मिले तो घर आराम से बातें कर।
Ujinga na upuzi, hicho ndicho kitu ni jambo na ambalo sasa mimi huanga pale sitaki karibu na mimi. Jangiri aliweza ni kuchomoka, lakini hajachomoka kwa uzuri, amechomoka kwa hasira.
पूरी खबर।
Amechomoka kwa hasira juu alishindwa. Haka kamutu ndiko kagani.
हम ये
Kabwa jasi kadeno katarira huriria kina kimatuka. Ndukamake. Usijali. Kwanza tutachunguza huyu kijana ni nani, kisha tuweze ni kujua chenye na sasa tutakuja kuweza ni kufanyia.
सड़कों
Sasa alikuja kambwa Vavarai hepa.
हम
Vavarai hepa. Juu sasa hawa watu kama wameanza sasa ni kukuongelesha stari kama hiyo, ina maana sasa maisha yako iko hatarini.
बुरा मत मान।
Kwa hivyo hepa.
देखिए
Jamaa akamwambia kuna pahali naweza nikaenda. Akaambia unajua sasa na kuna connection mpaka na ya minister. Sasa jamaa alikuja akaweza na kuketisha chini. Akamwambia hawa watu si wanajifanya ati wao ndio kusema hii. Sasa nataka ucheki utajiri yenye babake ako nayo. Ile pesa alipatiwa pale pa basi ya kujivinjari. Ile pesa ya matembezi ni pesa ambayo inatosha kuweza ni kujenga mashule, ijenge barabara, iweze pale pa basi ni kutengeneza maborehole kwa hiki kijiji na iweze ni kuendeleza kilimo.
किसी को
Kwa hivyo aliwaambia kwamba naketi sasa, furaha ya hao magaidi ni kuona nyinyi mnateseka, si ndio?
देने वाला।
Basi na mimi nataka nihakikishe kwamba na kweti sasa nakuja kubadilisha hiki kijiji, mpate barabara, watoto waache kusomea chini ya miti, waanze kusomea pale pazuri. Na kwa hivyo jamaa alikuja kaanza sasa pale pa basi bila shaka ni kuchorachora na akahakikisha kwamba na kiti kile kijiji kinapata maendeleo. Kumbe naye manzi alishamaliza shule, ni wakati na ambapo sasa amekuingilia. Wameweza ni kufunga shule, ni wakati na ambapo manzi amekuingilia.
तुम्हारा
Huku alikuja akauliza, hey, kwani kuliletwa gavana mwingine huku? Hii bwana, nimeona kila barabara iko pale pa basi na lami.
Nimeona kila pahali ni pazuri. Akaambia kwamba na kweti sasa ni Moredekai mwathani ndayũkire na ndatũmanire.
यहाँ पर
Mungu ali kama alikuja yeye mwenyewe.
हुआ।
Kisha na maana,
सिर्फ 3 महीने में ये सब कैसे हुआ?
kisha na maana hapa basi kuna mtu ambaye anaweza ni kukuja kwa hiki kijiji na ameweza ni kufanya mambo mengi zaidi.
गाँव वालों
Wow, utaivyo. Huyo ni jamaa ambaye sasa ni mzuri zaidi.
हमारे
Na kwa muda jamaa wetu hawajaweza ni kubonga na manzi.
सुबह शाम मेहनत
Kwa muda jamaa hawajaweza ni kuja kubonga na manzi. Kwa muda hawajaweza ni kuja kuweza ni kubonga na manzi ya Razuizi. Alright. Asante sana Tina Pabasi, bila shaka barabara zaidi. Washalala pumzi kabisa. Wakati manzi ametulia zoezi, hapa ndipo aliweza ni kumuona kijana wetu, na hawa hawajui jamaa wanajuana na manzi. Unaona?
जी।
Jamaa alikuja kaketi chini, jamaa alikuja kaketi chini, wakachunguliana star kama hiyo.
बात कर रहा
Ina maana para pabasi walikuja kuchekiana star kama hiyo.
एक दूसरे को
Washalala. Alright. Asante sana Tina Pabasi, bila shaka pumzi kabisa. Aisha. Ala. Sasa manzi akafahamishwa kwamba na keti huyu sasa ni mgeni wetu. Hawana habari wanajuana.
इतने जल्द
Hawana habari kwamba na keti sasa manzi na jamaa wetu wanajuana.
ये
Sasa manzi akashindwa. Yaani huyu jamaa amekuja hapa ndio nimpende.
मैं हमें
Manzi aliamua kwamba na keti lazima atakuja kubonga na kijana.
तुम मोटी
Akaambiwa jabeno reka gwire kite maudhui. Ai, huyu jamaa ni jamaa mzuri.
तुम जा
Ni jamaa ambaye sasa para pabasi ako chonjo. Haya.
Good night.
Huku sasa kajamaa kanajaribu pale pabasi kuja kujitetea kivyake. Kanajaribu kujitetea. Haya. Manzi naye sasa kuingilia pale papa sasa jamaa ndio alikuanga. Zile nyakati za usiku usiku shasha.
ये सब
Asante sana. Manzi alikuja akamwambia, nafikiria ukikuja ati kuleta maendeleo huku nitakupenda. Mimi wakati na ambapo nilijua kwamba naketi wewe ni mtoto wake Moti Zilionea, hapo ndipo story yangu mimi na wewe iliishia.
देखो
Na hakuna venye na sasa utatarajia ati mimi nikuje pale kukupenda.
लगती है।
Lakini jamaa akamwambia, sifanyi hivi kwa sababu yako.
गाँव है,
Nafanya hivi kwa sababu ya wanakijiji ambao umeweza ni kutisika kwa muda mrefu zaidi.
Press हो जाए शादी तुम,
Nafanya hivi kwa sababu ya wanakijiji ambao sasa wameweza ni kuja kuteseka kwa muda mrefu zaidi.
लेकिन ऐसा भी ज्यादा देर
Hao ndio ambao sasa wamefanya mimi niweze nikuja kufanya kile kitendo. Kama unafikiri ati kwamba naketi nimefanya kwa sababu yako, pole sana. Sasa akashindwa, ai, kemarake negenania. Oh, wewe unawezaje ukafanya demu yangu asikie vibaya?
क्या
Oh, unajua vile napenda huyo demu.
तुम
Oh, alafu unakuja hapa kumkasirisha. Oh, unajua vile huyo demu.
घूम रहा
Wacha ujinga. Unakuja kuongelesha tajiri namna gani? Ha? Tajiri haongeleshagwi namna hiyo.
आपका
Bosi bosi bosi.
कर अच्छे से
Sasa kale kama ni kajogopai.
चल
Alright. Haya. Sasa jamaa itaweza ni kuja para basi.
ना तुमसे।
Akaendelea ni kufanya kazi ya zoezi.
हाँ, अब रंग ऐसा भी
Bashalala. Huku sasa pale mama kama huyu anakuja kuambia demu yake, mtoto wake. Ha?
ये
Sio utafuta mtu kama huyu, unaona sasa pale pa basi ni mtu mzuri. Uweze kuolewa. Na maza ndio huyu anaweza ni kukuingilia. Sasa anataka kwenda kwa Auntie Joki.
अरे वाह,
Lakini sasa anataka waende na jamaa wetu.
मुझे तो बहुत अच्छा।
गोरे
Huko anamcheki jamaa wetu stara kama hii. Uki akiweza kumsengenya sengenya. Watu wengine hata ukiwaona.
लेकिन
Kazi ni mdomo mingi bila vitendo.
चारू को पता नहीं
Papara unasikia? Kazi yako ni mdomo mingi.
मेरी।
Na wacha nikwambie, kama kuna mtu na huyu dema anapenda ni mimi. Haya.
अब film
Ikawa wakati mmoja nyakati za usiku usiku, wakati anatambaa tabaa, jamaa alikuja kapata pahali ambapo sasa kunauzwa kamnyweso.
जल्दी में रह गलती
Na ile pombe ambayo sasa inauzwa ni chang'aa. Pombe ambayo sasa para pa basi ni haramu.
ये ले लो तुम
Na wanakijiji wake kunywa ile pombe, wengine wanapotea macho, wengine para pa basi wanaiaga dunia na kadhalika. Sasa jamaa itaweza na kucheki star kama yakabaki nyuma cheki. Asante sana.
चला।
Akaweza na kurudi upande wa Ravash. Akawacha manze kwanza aweze na kutamruka. Kisha kakuingiria shisha. We, niwaulize. Yani Johi ni usuru? Eh? Ka unajua pombe ni uji ka wewe. Unajua hiyo ni pesa unamwaga wewe. Eh?
Hiyo ni pesa manzi unamwaga, usikuja kuleta ujinga jo.
है कि नहीं तुझे?
Wacha ujinga. Unagongwa kofi wenzako wanatoroka. Kajamaa kalicheke kakaona we ngadeno angani njuru we ruru hii. Hiyo kofi imenitandika sio chache. Lakini sasa kaliamua kuepa. Ndathie kuga. Ndathie kuga. Akadandia pale lori ya maziwa. Akatamburuka. Sasa jamaa amekasirika juu yeye anajaribu kubadilisha hiki kijiji. Lakini magaidi wanaendelea kuiza na kuharibu.
ना काम।
Jamaa alikuja kaiza na kufahamishwa Vavarai, wacha kubishana na hawa watu. Kubishana na hawa watu, manze hii ni kutamani kifo, watakuua bure, wataweza na kukutambaliza.
Ravi
Kwa hivyo tafadhali achana na hawa watu. Tafadhali, tafadhali, tafadhali kijana, kama unajipenda wachana na hawa majangri, manake ukiendelea stara kama hii watakuja kukumaliza.
करना sarpanch तब से
Na hapa ndipo alianza kuelezewa kuhusu pale pa basi babake, kwa maana kiti babake alikuwa ni mtu mzuri zaidi.
ये वो बेचारा नौकरी हासिल कर
Babake alikuwa ni mtu mzuri zaidi, na aliweza ni kucheki akaona wanakijiji wanakuja kuteseka wakishinda wakipeleka ng'ombe pale pa basi malishoni.
हो गए,
Wakati mwingine wale ng'ombe wanakuliwa pale pa basi na wanyama pori na kadhalika.
जाकर काम कर तरक्की
Na kwa hivyo mzee alikujanga akaweza ni kuwafahamisha wanakijiji ako na mpango mzuri, waweze ni kuhakikisha kwamba wanakuiti wameweza ni kuungana, wale ng'ombe wote waweze ni kuchukuliwa wawekwe pahali pamoja ili wafanye pale zero grazing,
नहीं रहे।
लेकिन ठेके
wawache pale pa basi kuweza ni kupeleka wale wanyama pale vichakani, waweze ni kuwaweka pahali pamoja, pahali na ambapo sasa wataweza pale pa basi bila shaka ni kuwalisha wale ng'ombe wanaoshewa pale ambapo wanakaa, wanaletewa pale pa basi maji, wanaletewa chakula na kadhalika.
देख नहीं
Na kwa kufanya hivyo, wale ng'ombe wangekuwa productive, wangetoa maziwa kwa wingi, wanakijiji wangeweza ni kupata borea ambao wangeweza ni kuitumia katika kilimo na kadhalika, na iweze ni kupunguza gharama. Na apart from that, kuweza ni kuandikwa walinzi wenye watakuja kuweza ni kulinda wale wanyama.
रोकना
Lakini magaidi waliweza ni kupata ile habari, na kwa hivyo nyakati za usiku usiku majangili walikuingilia shasha. Ni watu na ambao sasa hawatakangi kuona mazuri yakiendelea. Ni majangili na ambao sasa ni hatari zaidi. Kwa hivyo wale wachunga wanyama wakafungiwa kule ndani, pahali wanyama walikuanga, wale wafunga nyama, wale wafunga wale wanyama, mawashmani walikuwa wametuna stara kama juu, hawakuitarajia ati kuna kitu kama inaweza toroka hapa basi katokea. Wao walikuwa tu wanafikiria tu ni ng'ombe wanaweza toka waende, lakini sasa walipata kumeteketezwa.
हमें
Wale wanaume wote wakateketezwa pamoja na mifugo. Watu wengi wakaweza para pa basi ni kudedi, wamama wakabaki wajane. Na sasa Jumuthendi alikuwa na ile idea, wakakuja kumwambia, yani ulituambia namna hii ndio tuulie mabwana kaye, wewe ni muuaji, wewe ni muuaji, kwa nini umetulia para pa basi mabwana? Lakini sio yeye. Na magaidi walifanya hivi ndio sasa Muthee achukiwe. Muthee akaweza ni kuchukuliwa na ikasemekana kwamba Naketi amepatikana na hatia.
Ravi के
Hakuna mtu ambaye sasa aliweza ni kumtetea, hakuna yeyote ambaye sasa aliwezanga ni kutetea.
गिरफ्तार Ravi को
Muthee akachukuliwa akapelekwa pale gerezani, na baada ya kufungwa miaka 3 hatimaye aliweza ni kuchomoka.
उसका
Wanakijiji wakati ule walikuwa wameshaweza ni kujua ukweli, kwa hivyo walikuja kumlaki, lakini aliwaambia kwa wanakiti hataki maisha yao, hataki stori zao, na hivyo ndivyo alichomoka kwa kile kijiji, akaenda na hajawahi weza na kurudi.
वजह से
Lakini yule mzee kwa sasa hivi ni tajiri zaidi, ndiye soko juu ya masonko India mzima.
गांव
Lakini wanakijiji huanga wana regret juu walimfunga mtu na ambaye angekuja kuwasaidia, lakini hawakuanga najua ya kwamba na kweti sasa ilikuanga para pabasi ni jambo baya.
मेरी जाओ सो जाओ।
Alright. Asante sana Tina pabasi, bila shaka pumzika kabisa. Ala, sasa jamaa ameshaweza na kujua ukweli na akajua kwa nini babake hajaweza na kukuja pale kwa kile kijiji, na leo hii ndio siku namba sasa aliamua kwamba na keti atakuja sasa kubonga na babake. Kwa muda mrefu hajaweza na kuongea na babake akiwa pale pabasi mtu mwenye uzuri. Kwanza alimpigia mamake simu akamwambia, mami, unaweza kuwa karibu na babangu?
वैसे कहाँ से call
Akamwambia ndio, sisi tuko salama na hata babako ako hapa. Jamaa kabisa nikufahamisha mami, nataka uweze nikumpatie babangu simu.
लोगे?
Mzee, for the first time akapata kijana yake anataka kubonga na yeye. Asha?
Harsha,
कैसे हो?
Hey, namna gani dadi?
क्या?
Nataka ujue kwamba naketi nakupenda zaidi. Unaona mpaka mzee anadodoka na machozi.
what it means to
Akaweza kumfahamisha dadi, nataka ujue kwamba naketi nakupenda zaidi. Tua yangu bado naendelea pale pa basi vizuri, na enjoy maisha. Na nikikuja tutaendeleza kampani letu. Nakupenda sana dadi. Hata mimi nakupenda sana kijana wangu.
करेंगे
Hata mimi kama kuna kitu ambacho nafanya, ninakupenda sana tena zaidi.
बाद में कॉल कर।
Akamwambia kwamba naketi usijali. Mzee anamwambia unataka pesa nyingine nikuongeze. Jamaa anamwambia hapana, hata yenye niko nayo sijamaliza. Mzee alifurahia. Alifurahia juu hajawahi weza nikubonga na kijana yake star kama hiyo. Hata akamwambia bibi yake nimefurahia. Sasa nataka ucheki kimonda. Wakati na baba anafanya fanya mazoezi, alikuja akapita pahali na ambapo magaidi wanga wanakujia kufanya sasa mazoezi. Check maneno.
है मुझे
Ai. Aleta hiyo mawe. Haya. Naye jamaa yetu ni wakati na ambapo sasa anakuingilia. Hey, akaona hapa kuna pahali na ambapo sasa mazoezi inafanywa. Hii ona niki kiwa mahiga meri no tonde kiigue wega. Ndingethwa. Sasa jamaa alikuingilia kwenye basement za magaidi shasha. Cheki magaidi kujaza kujaza.
Out.
Hii, na no muyurie jeshi. Na no muyurie.
लेते हैं।
Alala yaye. Alright. Asante sana Tina Pabasi, bila shaka barabara Tina pumzika kabisa.
कल तूने मेरे हाथ किया ना
Wanda. Haya, ikawa sasa para pabasi na ndivyo hivyo.
आदमी
Alikuja kuulizwa Vavarai. Alikuja kuweza ni kuulizwa. Alikuja kuweza ni kuulizwa.
अच्छा है,
Unawezaje ukakuja kupita mahali na ambapo sisi para pabasi tunakuja kufanyia mazoezi?
अगर ये लोग चाहते
Ha?
तो देख।
Kwa nini? Unajua sasa unakuja kujaribu kuleta ujinga. Kidogo hivi Jangiri akadungiwa maashiriano.
हाँ भैया,
Niambie. Akaambia Vavari, nataka sasa nitembee kwa hicho kijiji. Juu sasa kuna mambo ambayo sasa nataka tuweze nikupanga.
निकल
Huyu sasa para pabasi ni yule governor. Ama ukipenda para pabasi prime minister. Awa, John imepigiwa simu. Lakini wacha nikwambie buda.
हमारी तकदीर
Ingekuwa ni mbaya hiyo. Nani kueterire tuweke ajuru? Hata mimi nilikuwa nimengoja ikuwe hiyo mbaya yenye mnasema. Hata na mimi nilikuanga nimengoja sasa ikuwe ni hiyo mbaya yenye mambo sasa mnasema. Alright. Asante sana Tina Pabazi, bila shaka. Barabara Tina, barabara Tina pumzikibisha. Wa ikawa sasa para pabasi ni kubaya. Jangiri naye sasa anakuja na enjoy. Ungefikiria ni yeye ametengeneza hizo barabara. Ungefikiria Jangiri ni yeye ambaye sasa ameweza na kutengeneza zile barabara shasha.
पूरे इलाके को Coastal को
Alright. Sasa walikuja kuweza ni kuchora juu wanataka watengeneze sasa kampani kubwa zaidi ambayo itaweza ni kusupply
मुझे ये
madawa za kulevya,
ज्यादा कम से
pombe haramu, waweze ni kusupply India mzima. Na ili waweze ni kufanya hivyo, wanahitaji shamba. Kwa hivyo wakaamua kile kijiji watakuja kufukuza wanakijiji, ili wanakijiji wakiweza ni kufukuzwa, magaidi waweze ni kuchukua zile mashamba.
लाखों
Wakiweza para pa basi kuchukua zile mashamba, waweze ni kuhakikisha kwamba wanakweti wameweza ni kuondoka na wachukue zile mashamba waweze ni kutengeneza lile kampani shasha.
भैया माँ को अपने
Alright. Kuna sasa anakuja kuweza ni kubonga na Shafa Shifu. Huko anamwambia Shifu, mimi para pa basi mtoto wangu anahitaji kwenda pale college na hata sina pesa.
उसे समझ मैं तो बीवी को कह
Kabla ndukamake uguo mwathani uronire ũka itũũra rĩrĩ.
Suresh
Hivyo ndivyo na sasa Mungu atakuja kwa maisha yako, na najua hatutajaweza ni kuteseka kwa muda mrefu. Najua vizuri zaidi hatutajaweza ni kuteseka kwa muda mrefu.
शहर जब हिम्मत
Kila kitu kitakuwa shwari, maisha yatakuja kuwa pale pa basi, bila shaka ni mazuri. Mwathani ndiye huyu jamaa yetu alikuwa koroti kando na aliweza ni kusikia kila kitu shisha. Alright. Lakini hebu tukuja sasa kuweza ni kupata para pa basi, bila shaka mambo imetulia namna gani shisha.
जरूरत है। अरे मैं कुछ भूल रही?
Manake sasa unasikia kwamba naketi. Sasa hapa kuna shida. Juu wanakuja kuiza pale pa basi ni kucheki. Kuna kijana namba sasa anafaa aweze ni kwenda pale kwa university. Lakini hawana pesa.
सिर्फ
Unaona? Hawana pesa.
सब कुछ
Mpaka inakuja pale pa basi inafika pahali wanaanza kukosana.
दोगी?
Mtazamaji, wacha nikwambie kitu ambacho sana sana huanga kinafanya watu wakosane ni shida, umaskini. Ndio inafanyanga watu sana sana wanakuja kuweza ni kukosana. Unaona? Sasa wote walikuwa ngazo hizi, lakini jamaa yetu aliweza ni kukuingilia kuambia Vavarai, haina hoja kuja para pa basi bila shaka ni kuweza kuja kubishana bishana, hapana.
नहीं जानते आपको मैं वहां
Haina hoja kuja kubishana. Ila kitu namba sasa tutaweza ni kufanya ni tuweze ni kuhakikisha kwamba mambo yote yatakuja kuwa sasa ni mazuri zaidi, kila kitu kitakuja kuwa sasa ni kizuri zaidi, mambo yatakuja kuwa ni shwari, na
यहाँ से सब पर
nitaweza ni kuhakikisha kwamba na kiti kama huyu kijana chenye namba cha sasa nataka ni kuweza pale pa basi ni kusoma, hicho ndicho tutamfanyia, tuhakikishe kwamba na kweti amesoma.
आएगा।
Kama anataka pale pa basi kukaa nyumbani afanye biashara zingine, hauwezi ukalazimisha mtu kufanya kitu ambacho hataki.
बाहर
Lakini kubishana ati kwa sababu pesa imekosekana, hakuna mtu huanga anapiga magoti anaambia Mungu, Mungu, leo nataka sasa nikose pesa. Hakuna. Kila mtu anatakanga pale pa basi mazuri, kila mtu anatakanga sasa maisha yaweze ni kuwa ni maisha shwari kabisa.
भाई
Mama alikuja kuweza ni kufahamisha sasa. Alright. Asante sana tena pa basi bila shaka punzi kabisa. Ina maana jamaa alikuja kuweza ni kuunganisha.
माँ बाप की
Jamaa alikuja kuweza ni kuunganisha. Na kuambia kwamba na keti, wakati shida imekuja sio wakati wa kutengana. Juu mkitengana, hiyo sasa itakuwa ni wakati mzuri sana wa shaitani wainga mkawa kweru kuweza sasa ni kupata sifa.
सुबह तुम लेकिन अगर
Kaeni kwa amani, kaeni kwa upendo, kaeni para pa basi bila shaka kwa furaha.
तो
Juu hicho tu ndicho kitu ni jambo na ambalo sasa linaweza likakuja kuweza ni kusaidia kila mmoja.
दोनों भाई
Haina hoja para pa basi ya kukaa na uadui, haina hoja ya kukaa para pa basi na huzuni.
एक साथ
Na kwa hivyo kijana, kama ni kusoma, kusoma nao utakuja kuweza ni kusoma. Enyewe shifu ndio namba sasa atakuja kuweza para pa basi bila shaka ni kulia huku akiweza para pa basi kuimagine venye na sasa tangu jamaa aweze ni kukuja kwa kila kijiji venye sasa amekuja para pa basi bila shaka ni kuweza ni kuwasaidia.
के परिवार
Unaona, jamaa amekuja kuweza ni kuwasaidia sana tena zaidi. Kama kuna kitu ni jambo na ambalo sasa jamaa ameweza ni kufanya, ameweza ni kuwasaidia sana sana tena zaidi. Alright. Asante sana kijana yenyewe. Sasa baada ya pale pa basi ya debate ya usiku, aliweza sasa ni kupatiwa pale chapaa na sasa aweze ni kwenda kujoin university, aweze ni kusoma.
दीदी
Haya, jamaa naye sasa alikuja kumleta manzi kwa anti yake. Sasa hapa ni kwa anti Joki.
Technique
Wakati alifika kaweza kumwambia Bavari, nimekuletea doma, nimekuja hapa at least tuweze ni kujivinjari kidogo.
जी मैं
Lakini alikuja akafahamishwa Vavarai, ndio kukuja umekuja, lakini nataka kwamba uweze kujua kwamba na kweti hatuna muda wa kukaa razo hizi, tumepatiwa notice by kesho tunafaa kuwa tumehama.
क्यों दीदी?
Hata ni vitu zetu tunapanga, tumebakisha tu kuweza ni kutoa mifugo juu hili shamba.
भी
Kuna watu namba sasa wamekuja kaweza ni kutufahamisha lazima tutoke, whether tunataka ama tutaki.
कहा
Pole sana para pa basi binti yangu, lakini hatuwezi tukaendelea kukaa razo hizi, hatuwezi tukaendelea kukaa razo hizi.
अगर
Pole sana walele yaye. Sasa jamaa wetu hakulala juu ameweza ni kusikia kwamba na kweti kunao magaidi na ambao wameweza ni kuleta sasa ujinga sasa asubuhi na mapema shasha. Majangili ndio hawa wanakuja sasa para pa basi bila shaka na barua pahali na ambapo sasa mama anafaa kusign. Akisha sign aweze ni kuondoka aende. Wawa, sign hapa. We Vavarai, Matayo namna gani? Anasaini nini? Wewe mimi hata sikunoa wewe.
Pasha
Sikuja kuniletea zako juu.
इनके लिए
Akamwambia kwa wanaketi hili shamba ni lao. Waliachona mababu ya mababu ya mababu ya mababu ya mababu ya mababu ya baba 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 babu ya mababu ya mababu zao. Ah, hebu saina hapa juu. Yaani nakwambia kitu unakosa kusikia. Sasa kajamaa kalivunjwa mkono live.
यहाँ नया बारे में सुन
Nimesema hawa watu hakuna pahali wanaenda. Kisha kagaidi kaliwekewa sasa ndondi ya babu. Kakanyamba uhai. Wewe goja. Kabla hujarusha hiyo ngumi, angalia mwenzenu kama mnapeleka mochari ama hospitali. Na muende mwambie mwenye namba sasa kaweza ni kuwatuma kwamba na kuiti kumesha kujua. Huo ujinga namba sasa mnakuja kuleta mtapenda. Ai, huyu jamaa sasa itakuwa namna gani? Sasa magaidi walikasirika, juu wanashindwa itakuwaje sasa jamaa anakuja kuiza para pa basi ni kushitiza sasa mipango yao. Itakuwaje mipango yao wanakuja sasa kuweza ni kusitisha? Itakuwa namna gani? Lile jambo sasa linakuja kuweza ni kuuma sana tena zaidi.
दिमाग खराब।
Washalala.
कोई लड़ा तुम्हारे
Alright. Asante sana tena pabasi, bila shaka ponzi kabisa. Sasa magaidi waliweza ni kuchora plan venye watamuua jamaa wetu. Lazima jamaa wetu aweze ni kuuawa once and for all. Hakuna lingine. Lazima jamaa aweze ni kuja kutambarizwa. Lakini sasa alikuja kuweza na kufahamishwa papara hii.
कह के
Magaidi wameteka manze nyara. Wameshajua kwamba na kitu nampenda yule manze zaidi. Na sasa wamesema kama hautaenda kumchukua manzi watamuua manzi.
देगा।
Lakini hata inaoja ushinde ukienda huko. Juu ukienda watakuua. Sasa Sifa akamwambia sasa ona. Sasa huyo ni binti yangu. Akamwambia msijari. Sasa jamaa alikuja na baiskeli yake cheki. Jamaa alikuja na baiskeli yake. Majangili wako arzuizi. Wanataka sasa wakuja kumtandika jamaa wetu wo. Na hata ikiwezekana wamwangamize. Jamaa anaelezewa sasa na magaidi, ungefikiria ni pahali pazuri sana anapelekwa. Mweno hayo. Kisha anaanza kusindikishwa na magaidi cheki. Anakuja kusindikishwa na magaidi. Gaka nitoka nina gaka. Wewe, hawa wote sasa ni majangili shasha. Hawa wote ni magaidi namba sasa wanakuja kumsindikisha jamaa yetu star kama hiyo. Ungefikiria kwamba na kweti ati wanakuja sasa kuweza ni kufanya nini? Ungefikiria kwamba na kweti wanajogo star kama hiyo ati wanakuja sasa kuweza sasa ni kumpeleka pahali pazuri. Masidi alistuka juu hakuwa ameweza kufikiria ati jamaa anaweza akakuingilia.
यही है।
Na Manzi hajawahi jua ati jamaa anajua vita. Yeye anajua tu kamtu kazuri, kamtu kametulia. Manzi hajawahi ona jamaa yetu akipigana. Sasa jamaa alikuja, magaidi wakifikiria atakaa mbali, aliwasongea. Ndaigua mwena ũhoro. Nimesikia mko na habari. Nimesikia kuna kitu mnataka kuniambia. Mnataka kuniambia nini? Na wewe mzee, si nilikwambia last time uweze pale basi kuachana na mambo yangu. Ona sasa unanifuatilia fuatilia. Unaweza enda nyumbani, tutaonana huko nyumbani. Sonakshi Sinha.
तो देखने
Kare kamanzi kanajulikana kwa jina Sonakshi Sinha Shisha.
तो ठीक है, रुक जाओ चारू, दोनों साथ में ही चलेंगे।
Unaweza ukaenda nyumbani, tutaweza ni kuonana.
जल्दी।
Ha. Nafikiria ati sasa hapo umekuja ati mnaenda nyumbani. Hapo umekuja kichijio. Ha? Hapo umekujia kifo kijana. Kuna kitu kingine umekujia? Na nilikwambia vizuri. Uachane para pa basi na mipango yangu. Hata wewe nilikwambia vizuri, uache kuingia rini zangu. Sasa ni kama wewe unaniingia sana, juu mimi sijakukuta, wewe ndio umenikuta. Unaona? Wewe ndiye namba sasa umeweza para pa basi bila shaka ni kunikuta. Ina maana wewe ndiye namba sasa umenikuta. Kaida akamwambia kwani huoni tuko na magaidi wengi? Sasa ndio naita watu wengi.
God.
Ni watu kama 7 hivi. Hata mimi naona ni kama mtu kuota, mtu mwenye sio kamili. Unajua unaongea na nani? Mimi ni minister. Akamwambia kuna hii barua mlikuwa umetumia mama fulani. Sasa hii barua nimekuja nayo.
हजम।
Hii barua nimeshaweza nikukuja nayo na nataka niweze nikukuregeshea hii barua. Demwekiati, horera. Kuna kajamaa namba kwa sasa kako na mioto. Kunako kajamaa kako na mioto ara za hizi.
पहले डेयरीज के और
Alalaya. Washalala. Asante sana Tina Mardari zaidi. Wandada. Akamwambia, unaona sasa hii barua huwezi ukachukua.
11
Hii barua inasema watu nambo sasa wanaishi pale pa basi bila shaka kwa kile kijiji umeanza kuwapatia pale barua ili wahame kwa shamba zao. Hiyo barua nimekuwekea hapo. Wewe unataka kwenda wapi? Eh? Iko inuka, si nilikuwa nimekujia manzi ama kuna kitu ingine? Hiyo manzi ndiye namba yako amini. Ni kubaya. Sasa hata manzi alistuka juu hajawahi weza ni kufikiria jamani mdedri design kama hii shasha. Sasa ndugu brother mpenzi mtazamaji, mpaka kuku akakasirika. Hadi sasa kuku waliweza sasa kuja kuweza na kukasirika shasha. Waleleyaye Chak maneno, unagongwa kofi akili inarudi zero. Unagongwa kofi ndugu brother mpenzi mtazamaji, akili zinarudi para pa basi zero. Hapa sasa ikawa para pa basi bila shaka ni kitanzi, ina maana ya hizi ikawa ni kitanzi shasha. Manzi ndiye nimekuja kuchukua, sikuanga na mbaya na mutwa, lakini kama ni vita vita kama ndio mlikuwa mnataka basi vita nitawapatia yenye hamujawahi weza ni kuona shasha. Walele yayi wa shalala salala jakomanino majingiri ni vitu wanapatana nayo mazina kufahamisha kwa wanaketi ni vita ingine nabo sasa hujawahi weza ni kuona shasha. Konokono ya kamasi ya konokono wekwa kando. Mkojo wa siafu, mkojo wa siafu wekwa kando. Salala, kuja hapa eh? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Mimi naitwa Jasho ya Siafu. Jasho ya Siafu wekwa kando. Jasho ya Siafu karasha. Jasho ya Siafu wekwa kando.
ने तुझे
Wa kishi jamaa kabisa ni kufahamisha jangiri.
देवर
Ninaona hapa hata mko mpaka na maembe. Naenda na maembe, sina ubaya na nyinyi, lakini mwache ujinga. Na huyu manze mtu mwenye atawai mkaribia. Next time tusipatane. Juu tukipatana na nyinyi next time mtakufa. Enyewe manze alifurahia. Sasa baada ya magaidi kufanywa kile kitendo, hakika walituma magaidi na wakaweza ni kuvamia jamaa wetu. Jamaa wetu aliweza ni kuvamiwa. Jamaa aliweza ni kuvamiwa na sasa yuko pale hospitalini, yuko hali mahututi shasha.
Doctor.
Hii ni baada ya kuweza kuvamia wale magaidi. Kumbe magaidi waliweza ni kutafuta magaidi wengine wadedri zaidi na wakamvamia jamaa wetu. Sasa jamaa ndiyo huyu pale hospitalini. Shafashifu ndiyo huyu. Manzi naye sasa ndiyo huyu. Hakika naona sasa, hakika ile mapenzi na mama ishaweza ni kumpenda nayo jamaa wetu.
नहीं जी।
Hakika nani mimi siwezi nikaishi bila jamaa.
जान नहीं
Kama atadedi hata na mimi nitajiua. Kama jamaa atakuja kudedi hata na mimi nitakuja kuweza na kujiangamiza.
को
Lakini kumbe habari ishaweza na kumfikia mzee babake jamaa wetu shasha.
दूसरे के बेटे
Habari ishamfikia babake jamaa wetu. Kwa hivyo babake ako jiani anakuingilia shasha.
Vikas जी का बेटा से दूर हो
Oi. Manzi anasema kwa mwanaketi sasa, hakika haoni kana kwamba atawaiweza na kupenda tena.
पर
Juu sasa mtu nambe sasa anaweza na kupenda na roho yake yote mwenyewe sasa na kijana wetu, na hawezi akataka kufikiria ama kuimagine ama kusikia ati jamaa ameweza ni kuiaga dunia.
और दूर हो तो था वो
Jamaa yuko hali mahututi.
आप।
Uko naambia madaktari, tafadhali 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 tafadhali, nawaomba huyu jamaa sije akadidi. Babake naye sasa ni wakati na kuingilia, amekuja na hasira, amekuja na hasira. Kumbuka alichomoka kwa hiki kijiji baada ya wanakijiji kumsaliti, wakifikiri kwamba Ketiedi nawe sasa aliweza ni kuangamiza watu. Sasa anakuingilia, hata hataki salamu za mtu. Wewe kafanya niende jela miaka 3. Ha.
Kenyambe nyone mwana wakwa huku kwa hata hukuwa mundu. Sasa jamaa ndiye huyu kijana tu Asha, ama ukipenda Mahesh. Mamake ndiye hakuamini. Kai, mtoto wangu. Ho yeyai.
मैं हूं।
Washalala. Aliweza hakika kuweza ni kumcheki stara kama hiyo, na akaona sasa kijana para basi akawazizi, lakini daktari akaweza ni kufahamisha usikuwe na wasiwasi, kijana atakuja kuwa sasa na shwari, kijana atakuja kuwa para pa basi bila shaka na kochonjo, kila kitu kitakuwa sasa na kiko shwari zaidi.
इस उन्होंने अपनी very happy है इस कर मुझे
Jamaa yuko para pa basi bila shaka hali mahututi ndio, lakini hali yake sio mbaya sana. Unaona, hali yake sio mbaya sana. Alichomoka upande wa nje akaweza kuwafahamisha wanakijiji, mimi sina ubaya na nyinyi, mliweza ni kufanya mimi nikafungwa gerezani, lakini tafadhali nawaomba kitu moja, wachaneni na mtoto wangu, wachaneni nichukue tu mtoto wangu, juu hata kama sio mtoto wangu kuweza ni kukuja zoezi, mimi hata nilikuwa nafikiria alienda kutembea, kumbe alikujanga zoezi, lakini ningejua nakuja hapa ningemkataza. Tafadhali, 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 nataka muweze ni kuhakikisha mnaachana na mtoto wangu tafadhali. Achani nichukue mtoto wangu kwa amani, niweze ni kuchomoka zoezi na niweze sasa para pa basi bila shaka ni kwenda na mtoto wangu, niende na yeye, na sitawahi weza nikuja kuwasumbua tena, hamutajawahi weza kuniona tena, na mko na bahati ako uhai. Otherwise, tafadhali please, wachaneni na mimi, wacheni nichukue mtoto wangu para pa basi bila shaka kwa amani, wacheni niweze para pa basi bila shaka,
उससे अपने please.
wacheni sasa para pa basi bila shaka niweze nikuhakikisha nakuja kuweza nikuchukua para pa basi mtoto wangu na niweze para pa basi nikuchomoka.
वो तुम्हारी इस गांव में
Kumbuka ni picha kwenye ukipenda para basi Simira Dhandu. Alright.
कभी
Daktari aliweza nikumuita akamwambia, Vavarai, mtoto wako sasa ameshaweza para pa basi bila shaka ni kuamuka. Mtoto wako ameweza para pa basi bila shaka ni kuweza ni kuamuka Razinzi. Alright.
मामा,
Asante sana tena pa basi bila shaka ponzi kabisa.
5 लोग बेरहमी से मारे गए, उन्हें नहीं बचा।
Wanada. Alright. Maze naye sasa para alikuwa mtaa. Babake ndiye huyu anadodoka na machozi.
जा सकता हूं?
Wewe ni kimuthi orarira. Unalia nini? Lakini sasa Safashifori kuja kamwambia Vavarai, pole sana, lakini nataka uweze ni kujua moyo wako ni moyo para pa basi na ambao ni mzuri, na ningetaka uje kwa mwanaketi, huyu ni binti yangu ndio, na huyu binti yangu nishaweza nikukupatia.
आपको हम चले जा।
मैं अपनी
Mazi alikuja kamwambia Kaye, sasa mimi nakupenda sana tena zaidi, nataka uweze nikujua kwamba nakuita hakika hakika mimi nakupenda sana tena zaidi. Kama kuna jambo na ambalo sasa para pa basi bila shaka nafanya, mimi ninakupenda sana tena zaidi. Lakini mzee aliweza ni kusema hataki mambo ya mapenzi, jamaa aweze ni kuchukuliwa, aweze ni kurudi pale tauni na waweze para pa basi bila shaka ni kuishi maisha yao tofauti zaidi. Wanakijiji wakaachwa na jamaa wetu. Oh, yeah. Haingekuwa ni mapenzi yake kuweza ni kuchomoka, lakini iliweza ni kubidi waweze ni kuchomoka, lakini akilini zake jamaa wetu bado anawawaza wale wanakijiji, manake nashindwa watakuja kusaidiwa na nani? Kazini ndio anaenda, lakini haconcentrate. Anaenda para pa basi kwa mikutano, lakini ako na stress. Akiimagine kwamba mwanakiti kuna watu ambao wanamhitaji na ni yeye tu anaweza akawasaidia, ako na uwezo wa kuwasaidia. Mazi naye sasa ndio huyo yuko roti kando. Wanakijiji na wao walianza sasa kusitizwa waweze ni kusaini vikaratasi, waweze ni kupatia na mashamba zao. Hawakuanga na lingine, ikiwemo shifu, hawakuanga na lingine chochao. Wanalazimishwa stara kama hiyo. Ukikata unapigwa darama kama darama za haleluya, unaona vita. Uyeyai. Jamaa alikuja kampata babake kimwanaume chacha, babake mwenyewe ndiye huyu. Alikuja kamwambia Vavarai, unaendeleza kazi namna gani?
Kwa nini unaendeleza kazi star kama hiyo? Lakini alikuja kumwambia dadi, kuna kitu na ambacho sasa wewe hauelewi. Kuna kitu na jambo na ambalo sasa wewe mwenyewe sasa hauelewi. Wale wanakijiji hawakuanga na ubaya na wewe. Ndukaangalie koji ila wewe, usijaribu kuniambia chochote. Akamwambia ndio, sikatai dadi, uko na bitterness. Lakini njua kwa kile kijiji hapo ndipo pahali ambapo niko na mtu na napenda zaidi. Mambo ya mapenzi kitu gani? Unaoa maskini uoe kitu gani?
कुछ यहाँ है।
Na hapo ndipo jamaa alimwambia, hiyo ndio inafanyanga tukosane na wewe. Jua haukuzaliwa ukiwa tajiri. Ni kweli? Na mimi haukunizaa ati nikiwa tajiri. Juu tajiri yako ni yako dadi. Bado mimi sio tajiri. Ni ile tu mimi ni mtoto wa tajiri. Lakini imagine hawa na kijiji ingekuwa sasa ni mimi, hawa makazini zangu, kila mtu namba yako hizi, ungekuwa unasikia aje? Ukijua vizuri unaweza ukawasaidia kutoka kwa shida na ambayo sasa wako nayo, ungekuwa unasikia namna gani? Ni vizuri nikubalishe dadi ili niweze nikufanya kazi vizuri, niende once and for all na baraka zako, niweze nikukomboa wale wana kijiji. Najua siwezi nikakufa. Wamejaribu kuniua mara mingi zaidi na sijakufa. Sio ati saa hii ndio wataweza ni kuniangamiza. Dadi, huko ndiko pale ambapo mpenzi wangu anaishi na sina mtu mwingine na ambaye sasa naweza nikapenda. Wacha hivyo, huko ndiko kwetu. Hapo ndipo mababu ya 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 mababu mababu zetu walikuwa wanaishi.
से लेता
Sasa nataka tuweze ni kuhakikisha dadi, mimi naenda kwa kila kijiji niweze para basi kusaidia wale wana kijiji juu kitu ambacho mimi najua wanapitia shida, na ile shida mimi mwenyewe naweza nikawasaidia.
दिखाई दे खाना नहीं होता।
Wacha kukuwa na roho ngumu dadi, nipe baraka zako.
तो खुद के
Mama analia tu kando, lakini jamaa anamwambia ukweli, whether utanipatia ruhusa ama utanipatia, lazima nitaenda. Kwa hivyo nipatie tu baraka zako, niende nidili na wale magaidi once and for all, na dadi turudi kwa kile kijiji. Hapo ndipo pahali ambapo sasa baraka zetu ziko.
इतना
Hawa watu hakuna mtu na ambaye sasa nimeona kuwa na ubaya na wewe.
पीछे
Hawa watu hata waliweza ni kunielezea kile kitu ambacho kiliweza ni kufanyika, mpaka venye uliweza ni kwenda gerezani, kitu ambacho wewe mwenyewe haujaweza ni kuniambia, lakini hata Shifo mwenyewe aliweza para pabasi kuniambia. Muthia akamwambia sasa, ndiye kana leo ukihitũkĩra harĩa Ruiru, uende uchukue mtu kama vile Duncan Mungai, mwende na yeye.
और
Lakini all in all, hata kama utaenda peke yako, sasa baraka zangu uko nazo. Bash. Nami nakufahamisha kama hujakaa stand by, yani kama hujaweza ni kukaa chonjo, kaa smart, manake this time around mambo bado.
इंतजार कर।
Ati nini? Mambo bado. Jamaa sasa alikuja kuambia para pa basi Vavarai, mami, nataka uje kwa mwanaketi na kupenda kama mtoto wangu, unaona karibu kufa, unataka kwenda huko sasa, kwa nini unataka kwenda? Akamwambia hapana, siwezi nikadedi, nitaenda, nitakuwa para pa basi bila shaka ni waro wana kijiji, na nitaweza para pa basi bila shaka ni kurejea basha, nitaweza ni kwenda para kwa kile kijiji, na hakika nitakuja para pa basi bila shaka ni kurejea zuizi.
It's all yours. Mom.
Na we shiragia muno, uachage kushinda ukiniweka kwa maposta, bado jamaa hajasahau. Sasa wanakijiji na wao oi, wamemaliza kusaini zile makaratasi, sasa wamefukuzwa. Walipatana na jamaa wetu akiingia, ndio hawa sasa wameweza na kufukuzwa. Oi yai, waliweza para pa basi bila shaka ni kufukuzwa razuizi. Kai meona ne agathia ndio huyo wake mani.
हो गया।
Wacha nikuambie sasa tu mpaka Shafashifo, mpaka shamba ya Shafashifo imeenda.
जमीन है।
Ui. Magaidi na sasa nikucheka. Wacha nikuambie sasa biashara tutafanya. Ha?
इस
Biashara tutafanya. Tutafanya hii biashara vizuri zaidi. Haya. Wamechukua sasa zile title deeds. Oi. Lakini chenye hawakuanga na habari nacho. Kwanza sasa mpaka maminista wenyewe walikuanga razuizi. Na jamaa ameamua Wote lazima sasa watakuja kupenda. Aliwaambia last time ya kwamba kwanza alikuja kuangusha zile mapombe. Hizi ndizo mnataka kuuzia watu. Hai, kama ndo kati ya kuira we. Huyu kijana si anafaa kuwa amekufa. Oh, nani akufe? Jamaa alikuangalia shasha. Na walikuwa wameita mainvestor wengine. Walikuanga wameita mainvestor wengine. Wale mainvestor wakaona hapana. Ai, hapa ni kama katanuka. So wale mainvestor ikabidi watakuja kuweza ni kuhepa. Jamaa alikuja kawauliza Vavarai.
कुत्ते
Yani mimi nikajaribu kuweza ni kuwasihi sana tena zaidi. Nikajaribu pale pa basi bila shaka nikawafahamisha sasa muweze ni kuachana pale.
मिलने
Karuma, wacha ujinga, unakuja kuletea unaletea. Ah, huko ni kwathuka we.
मारने के लिए निकम्मे नहीं
Engineer, Engineer Mokai kutoka Karoiro akahepa. Alichukua watu wake akaona sasa biashara zenye zilikuwa zinaendelea sasa hizi sio mzuri. Sasa akaweza ni kuhepa star kama hiyo.
लोगों ने
Wow. Jamaa akawaambia kwamba naketi. Niliwaambia na nikawaonya vizuri zaidi na nikawafahamisha, mkijaribu kufanya kitu kingine cha ujinga nitakuja na nitaweza nikuwamaliza.
जिंदा छोड़ूंगा।
And now I am back.
कब तक
And if you are looking for war,
इस गांव की
I gonna give you one you have never seen. Unakuja kuletea nani chacha kitanzi ba bash. Nami ndugu brother mpenzi mtazamaji, na kufahamisha picha letu Simira Maladhudu ama ukipenda Simira na Du, ikiwa hapa bishi na kwenye kipindi cha la la salama shasha welele yayi, ikawa sasa para pa basi bila shaka ni kitanzi, ina maana ikawa sasa para pa basi bila shaka na kitanzi shisha ngai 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 ngai, watu jinga, chukua heda, kisha magaidi wengine sasa ndio hawa mnakuja kupata, mnapata nani? Kukuja ndio mnakuja wasia, lakini mwenye mnakuja kupata huyu ndio umeme shasha. Picha yetu ikiwa hapa bishi na kwenye kipindi cha la la salama shasha. Unagonga nani? Eh? Unajaribu kugonga nani kamudhe? Nilikuambia nikikupata hakuna cha kuweza ni kukuacha shasha. Nikikupata this time round, nilikufahamisha sitaweza ni kukuacha kwa vyovyote vile shasha. Walala yaye. Asante barabara kibisha, kisha kachukua chuma Pinocchio. Wai, wai Pinocchio. Ngoja na bado ngai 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 ngai, ucio nĩ mũkurukuthu ndũhorere. Unagonga unaanza kuimba wanda ndaya mũkurukuthu ndũgatume ndeke. Unagongwa unaanza kuimba para pa basi dasi ya razo hizi welele yai wa hapa sasa nakufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, kumeharibika ni kitanzi ngai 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 chekumaneno ni kubaya ni guthuku, ina maana ni kubaya zaidi zaidi. Ngai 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 chekumaneno wale magaidi ile vita namba sasa walikuja kuiza ni kupatana nayo, ndugu brother mpenzi mtazamaji, ile vita namba sasa wale magaidi walikuja kuiza para pa basi bila shaka ni kupatana nayo ni vita namba sasa hujawahi weza ni kuona washalala. Mnakuja kutengeneza pombe haramu, mnakuja kuweza na kutengeneza pombe namba sasa ni haramu, mnataka kuweza na kuangamiza watu. Never, never, never ever. Frank Thunderkick. Asante sana maridadi Frank Thunderkick. Wa jamaa hataki ujinga, kama kuna kitu na ambacho hataki ni upuzi. Kisha akawachukua sasa wale majangili wote wawili shasha. Whoever lives by the sword dies by the sword shasha. Kisha akawaambia, si hizi ndizo pombe na ambazo mmekuwa mkitengeneza hii pombe na ambazo mmechanganya mpaka na petroli mpaka na maasid. Hizi ndizo pombe na ambazo sasa mmekuwa mkitengeneza, pombe haramu, mkanyang'anya mpaka wanakijiji mali zao. Now some people like you have to Die for a better tomorrow. Gonga para transformer star kama hiyo. Transformer ikaweza ni kuchomoa moto. Najua hapa kulikuwa na pombe plus petroli plus para pa basi wale magaidi. Sasa plus lile kampuni lote la wale majangili kisha likakuja kuweza ni kuripuka star kama hiyo. Ala. Alafu sasa watu wa roho mzuri ni wa roho mzuri tu. Watu wa roho mzuri ni wa roho mzuri tu juu wakati wanakijiji waliona woi kwa hea. Yaani wamenyang'anywa na wanakuja kusaidia ati juu kumechomeka. Wow! Wakapata koma na kweti jamaa wetu wameamua kuangamiza wale magaidi once and for all. Kwani wataishi kutusumbua mpaka lini? Watasumbua mpaka lini? Ala, washalala.
Short circuit.
Wale majangili wakaweza ni kutambaliza stara kama hiyo, na jamaa akawafahamisha kwa manaketi, hata haina hoja ati mshinde mkiuliza title deed, bado mashamba ni zenu. Juu zile title deeds zote zimeteketea pale ardhi hizo. Wa! Asante sana. Enyewe wanakijiji waliweza na kufurahia sana tena zaidi. Kisha na maana kijana wetu Mahesh babu, kijana wetu Mahesh aliweza sasa ni kuwasaidia, na hatimaye baada para pa basi ya miezi kadha wa kadha hapa basi jamaa walikuja mpaka na babake, wakaendelea sasa kuishi kwa kile kijiji na wakaishi kama familia moja, huku wakibaki kuishi kama familia moja.
बेटा
Hapa bishi upande mwingine nami nikicheki naona jamaa akibaki kwa mwanaketi sasa alishaweza ni kukubalishwa na manzi akaweza ni kumnoki zaidi kare kama zikatoka jina kipenda Saruti Hassan.
जाते लिए।
Hapa basi akibaki kuweza ni kumoa manzi, wakibaki pale hapa basi bila shaka ni kuishi maisha mazuri stara kama hiyo. Hapa bishi nami nikicheki naona picha ritu picha ritu simira na du mwisho mwisho kokobishi ni wako Masarekta Tiopari Anking DJ Rianking Christ aka Kemo Ane Kewajir nani, wacha nisiseme otherwise.
वही तो तुम्हें हो। हाँ?
Papa hapa kwa mitambo ya YouTube at DJ Christ Movies, hakikisha utakuja kuweza ni kunifahamisha ni filamu nyingine gani hilo ambalo ungetaka mimi ni kuja kukuandalia, na kama huja subscribe hakikisha umeweza ni kusubscribe hapa kwa mtambo wa YouTube. Kumbuka sasa ni wakati tunagonga 100,000 subscribers. Kwa hivyo sasa wewe kama bado sio miongoni wa wale 100,000 subscribers, hakikisha umesubscribe ili wakati natoa filamu mpya na kwa sasa wewe unakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kujitazama ile picha.
बाहर तक जाएंगे।
Na pia tuma request pale kwa comment section, andika movie number sasa ungetaka na unatazama ukiwa wapi. Otherwise picha ritu mwisho mwisho. Hadi wakati mwingine, kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, papa hapa kwenye mitambo ya YouTube tutaweza ni kupatana. Mimi naitwa DJ Christ the International. Asante sana Maridadi.